You motherfucking nigga coming down the street. You coming down the street and you shooting up beef. Hey, sijui stories za beef nini.
Azi, Kendrick ndo alitolea za control. Aliadia ananiambia ati Dre, J Cole sijui la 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 la. Kumbe msee uko huku alafu unatuonyeshanga juzi. Hey, blame game.
Manze jo mimi nadhani hata huko Kenya bro.
My brother, nimefurahia kuona ulifika fiti.
Mimi najua Omsa yuko Kenya.
Manze anatuchezea stori za juzi.
Yaani bro.
Mimi naangalia nasema eh.
Eh, mimi najua Omsa yuko Kenya.
Buda bang. Buda budeng deng. Niko hapa Jojo.
Souvenir kwa
No.
eh.
Ndio mnakunywa.
Ndio hii, ndio hii. Ah, thanks man.
Lakini naweza onyesha stingo ya kuwasha matchstick kama lighter.
Hebu tuchapie.
Kama like
Stingo kwa matchstick kama lighter ndio hiyo hapo.
kwa wall hivi.
Tuchapie.
Hivi.
Ah, yeah.
Wow.
Stingo kwa matchstick kama lighter ndio hiyo hapo.
What the hell?
TikTok inaenda kuona hiyo hapo.
Hope you got that. Hope that was gotten.
Maybe upige tena tuone.
One time ya mwisho kumaanisha hii kiberiti imeisha sana, lakini
Hebu nini tuicheki. Haina noma. Ndio hiyo.
that's how we do it. Just like Nike.
Pepele in the house.
Yeah, Pepela in the house, bro.
Lazima uende watch Kuma Kuma Lo.
Pepela Aire.
Kwani unafanya nini wewe?
We just do it like Nike.
Yeah. Yeah. So let me ask you all a question. Leo tukiamua si wote dunia mzima hatudoze the normal times na tunafaa tudoze. What will happen?
Kitu ita fuck up. Something will happen.
Something will happen.
Something will surely happen.
Watu wataanza productive.
Definitely something. We will see something we are not supposed to see.
Something will surely happen. Yes. Yes.
I totally agree on that. I think the whole world, tuamue.
Ati dunia mzima ikae for 24 hours wako awake. America ilali, sisi hatulali. There something will happen.
Something will definitely happen.
The conscious thing.
Na
Alafu
Uko na
Drr,
yenye nanga na na
dr na fr na pr
alafu
yeah.
na hatuna pr,
hatuna,
Tuko na trr.
tuko na tr
lakini hatuwezi
na fr na dr
na tuna dr tukifr
Eh.
na mna dr.
na drr.
na tukidr na tunakunywa mr
Drr. Trr.
Brr.
Mrr.
ambe.
Ah, that's such genius.
Oh, God.
The weed man.
So what happens?
Okay, well, acha nikuexplainie. Wacha nikuexplainie tu first.
What happens? No, hata what happens, ukiget ash ya home wako, you won't use all of it.
Yeah.
You to all of it, unatumia some of it, a sample, unaiweka, mna roll nayo.
What happens? Una get a certain portion, mnagawanya among the homies, mnairoll na mna mix. Sasa mna mix na ndom sasa.
Sikia, wacha nikuexplainie pale hiyo inatoka. Cheki.
Mna mix na ndom. Kuna boy fulani alikuwa na mabush na Musa alikuwa na mashash. Sasa huyo boy venye ameshikwa ikakuwa anajaribu kuwekelea drini kaa yani yeye ndo anafaa
Like uko na
Nachachisha nikaa nimefanya kitu ya maana sana.
nikaa yeye juu yeye ako na mashash, yeye ndo anafaa yeye
Yaani uko na maforeign.
Okay.
Uko na
ndo anafaa hadi atoe
Yeah, kona
mashash.
maganji Kwa hadi mi
mabusha kona na mambanga ndo hao wako hapo hivyo ikakuwa ni aje ati hapana.
So tumeshikwa pamoja. Amesimamishwa na mimi nikasimamishwa.
Get it, stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Alafu
Uko na
Drr,
yenye nanga
Dr na fr na pr
na alafu
yeah.
na hatuna pr,
hatuna,
Tuko na trr,
tuko na tr
lakini hatuwezi
na fr na dr na mna dr.
na tuna dr tukifr
na drr.
na tukidr na tunakunywa mr
Drr. Trr.
Brr.
Mrr.
ambe.
Ah, that's such genius.
Oh God.
Alafu
Na hii mr imeshika.
Yeah. This is the 1963 Podcast, bro. We out here, man.
Bwa bwana
1963
1963.
Ha.
Podcast, man.
Bomba Rasclat Independence thing.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Most definitely. Yeah.
Wagwan.
Leo tuko na Pepela manze. The one and only.
All right then.
Amejoin hapo.
Yeah, they are so there.
Mejoin leo. Mm.
More anazesa, you feel no say the thing go, yeah.
Yeah.
Me not blow on me own trumpet, me let them fi blow it for me.
Tell him.
You see?
Tell him.
Komera da Kenya amesema, tuambie Kenya amesema.
Tell him.
Yeah.
Yeah.
Pepela KE representing.
Exactly.
Yeah. Beast Media. You know say how we do it?
Yeah. You already know. Yeah.
Yeah, from Kenya to India. Yeah, we sell them kidney and thing and thing.
Yeah.
All right.
From
We there, so
That's what I'm
Kenya to India.
yeah, we
talking about, bro.
We try, manze.
there for the podcast.
Oh yeah, man.
Tuko ndikni.
Yeah,
Yeah.
But
Since 1963.
definitely. Tell him.
Unaweza cheki kwa book za history.
Mm-mm.
Na si mystery.
No see mystery.
Juu
History.
hebu cheki this thing.
But anyway, cheki. Kuna story mimi nataka kuwachapia manze. Kuna juzi nimeangalia online. Kuna kitu hata mimi nimeanza kubelieve personally ati so cheki vile si jichota ma apex predator, si ndo kulanga mavitu binadamu, si ndo tunajua. Mimi na believe ma plants zinatutumia. Zinatupatia oxygen, tuzipatia carbon dioxide, alafu zinatumia sisi kama animals.
Mm-hmm.
Unajua tukidedi tuingie kwa soil zitukule, ziendelee kuexist for 400 years. Juu si binadamu ishi miaka ngapi?
Generation ya plantation inaendelea kugrow.
For so long, man.
Yeah, by the way.
One seed ya mahindi inakupatia kom mzima, unajua?
Walai si ujinga, unacheki hiyo fara.
Yeah. Okay.
Na kuna venye hiyo kitu inanijamisha, lakini kuna venye hawezi beef na ma plantation, uanze kuzikatakata zile za bombo clan.
So mimi na believe
Tuna fight na against them, tunacheki
unazia juu ukiziangusha zote.
Yeah.
So una get Kenya
tunahitaji pia
Yeah.
nasema hizo ndo the apex predator. Hatuwezi fight against plants.
Yeah. It was bound to happen.
Unajua, like nikaa God
labda tuzikule tu.
So,
alituforsake akapatia plants the
Mm.
plants zilipewa.
ability to rule bila si kujua. Unaweza pata hizi, ndio maana hizi ma plants ukitumia most of them except fungus, ngwai ni plant, cocaine ni plant.
Mm-hmm.
Zubongesha wasee. Zijua kubongesha wasee.
Mandrax.
Bas.
Mm-hmm.
Ukifika hiyo level ya understanding,
Sisi tunacheki.
Expound on that.
Cheki, cheki hapo hivyo.
Expound on that. Yeah.
Oh, yani si basic hiyo club plant tuseme kaa nguo and stuff.
Inabongesha msee.
Ukiiva kuna vile
Mm.
Kuna venye inakubongesha.
inafanya unasikia nini?
Si ufala.
Kwani how does the body talk internally? Sina kwa new story ya hormones gone nini.
Cheki.
So siani kaa hiyo kitu inaenda na kufanya kitu hivi kwa
Na nini ndio tengeneza hizo hormones?
Tufanye bas.
brain, una feel design fulani.
Yeah.
Ndio tunasema inaenda ku affect yani
It's like he's talking to you.
Cheki, pombe ni nini?
pharmacological inabonga na body yako.
Pombe ni plant.
Exactly. I like
Pombe ni plant, like chakula yenye unakula ni plant.
Si alcohol inatoka kwa plant.
Kuna venye tunaweza
tobacco.
Ni plant.
fanya
Exactly. Yeah, yeah.
mimi naweza penda.
Makes sense.
So plants zinatutumia. Actually the apex predator kwa hii dunia ni plants.
Tunaweza fanya hivi, tuchome unaona tukiweza kuweza kusaidia hizi ma plantation zetu zitufeel pia sisi.
Make your connection. Nakupata.
Tujichome.
Yana ile pende hiyo,
Nakupata, nakupata. Eh.
Tujisikizie.
Tujisikizie tuseti.
Kwa sababu hizo ni haziwezi.
Eh.
Mjichome design gani? Mjichome aje? Kuna
Like
Unacheki vile?
kujichoma design, kuna self immolation na
literally.
Juu au unaweza zichoma ziishe, unajua kaa ile forest fire.
kuna hiyo.
Wewe unamaanisha gani tuzichome?
Yeye anasema tujichome.
Tujichome.
Sa buda.
So ndio tunauliza ni tujichome gani?
Unaona design gani?
Like literally.
Kama tunaweza jichoma, as in badala ya kujibari tukue tuna
Oh, kama ni Wahindi.
kama Wahindi.
But wacha nikushow bado.
Alafu hiyo ash inarushwa kwa matire. Alafu hizo matire
Watu wanazeti.
What I said.
Buda, wewe unadhani aje?
zinamea.
Wewe unaweza kuona unasetia dead homie.
At least juu tire yenyewe haiwezi chukua hivi ndom iwashe, haiwezi chukua mtu iwashe, lakini si
But cheki.
So tuipe msee hiyo design.
tunaichukua alafu tunaiwasha alafu
But Pepe, acha nikuulize kitu fulani important.
Tunapea msee hiyo design.
Unakumbuka Pac vile alidedi mabohomizi wake after nini achomwe. Walichukua kaka kwa ngwai wakaseti. Unaweza do kitu kaa hiyo. Kama sasa ni homie wako. Na alafu
naweza do.
Acha uongo, hiyo ase.
Yeah, that I mean,
Hiyo ni story ama ni two story?
mi hata ni story ya ukweli.
yeah, it happens, bro.
Maboys wake wali
Ati mnachukua mna
Yeah.
ashi yake wakamix na ngwai.
seti asha ichomekangi.
Ashi imeshachomeka.
Lakini walimix na mali wakaseti, like ni symbolic, ni more symbolic than
Like ni symbolic, ni symbolism. Si ati ni si lazima ati ichomeke.
Lakini siku hizi si mimi ni vile naelewangu ukisema smoke a nigga inakuanga disrespectful.
There's that thing pia.
Smoke a nigga papa.
Eh.
smoke nigga ni
Si kuna hiyo hadithi mnaonanga hiyo wakiua msee wanasema manzi,
Hakuna hiyo put a nigga in a blunt. Kuna hiyo story.
hiyo pula nigga na
I'm smoking
Eh,
blunt ni so respectful.
on the wakimada nigga wako.
eh, kuna hiyo story.
Se wenye yao masa hiyo mentality ya uniga ya states ati ukimada
That's where it came from actually.
Zi hiyo check hiyo
nigga wako tunaanza kusema vile tu we are smoking
Ati
So
walitumia sikia
tunamvuta.
wameiturn into a
fulani.
Ah, fuck that
unaona kushow
disrespectful term.
shit.
hiyo wanamaanisha wamaanishi hivyo like Tupac.
Oh, kumbe inakuga
But initially, yeah.
Walitumia hiyo double entendre, hiyo ni double entendre.
But initially ili originate from there.
Lazima ulearn hiyo kitu. Initially kusmoke nigga ni ku like unajua
Sijakata.
Kumshanda.
kumshanda alafu smoke inatoka kwa
Eh.
Yes,
gun.
Eh.
Ndio nimekusmoke.
nimekubali but hiyo wanasemanga siku hizi kuenjoy nasema msee ningekuwa
Sahi, well, hiyo ndio.
Sasa of course.
timu yeye nasema mazee na iko Audrey ni wenyu msee.
Si ni stingo
Oh.
I'm
Hiyo stuff
kuepa, ni double entendre ya kuepa.
smoking on a dream plan. Yeah.
Ukienda koti unasema niko na maisha ya manze, ni ngwai siku hizi tunaita dream, unajua?
Okay.
Lakini the original thing pali ilitoka ni pali.
Double entendre. Hebu pull up, pull up, pull up, pull up.
Okay, double entendre ni pali.
Lakini hiyo
Double what?
Kuna double ama triple entendre.
kitu ni weird msee.
Yeah, but it
Double entendre ni kama nikisema
Wewe unaweza sawa umesema uko ashia niga wako.
happens.
Oh.
Yeah, it's symbolic by the way.
ni symbolic.
Cheki brogat,
Like
Si mnaweza fanya vitu
lakini angalia,
nimekutambua.
zingine, mbona mna smoke niga wenyu?
angalia kitu kama hiyo, angalia cheki.
Si mfanye vitu zingine, mbona mna smoke
Ngoja, ngoja.
Cheki ni kama vile msaki
niga wenyu?
Yeah, hata sasa hautai smoke na hiyo perception
pasingi
Kwanza kitu ni fucked up.
ya ati ni mbaya.
Wala kitu ni makamu meditation.
Sasa si ni homie wako.
ni homie wako.
Mtakuwa appreciate.
Eh, hapana, that's fucked up. That's
Yo, like mmekuwa
Life yake
ngoja, ngoja, ngoja,
especially nyinyi mastone.
unatekia.
ngoja, ngoja.
Shekini.
Sasa ndio imeslap.
Okay, mimi kani maashe za niga wangu,
Eh, wewe.
Eh.
naweza sema niende nizieke place great.
Ay, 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 my nigga.
Let's ati nipande huko hivyo juu ya ile mount.
Woo.
Sasa hiyo ni wazungu.
Ngoja, tegea, tegea.
Yeah.
Uh-huh.
Ka Elephant Hill niende.
Yeah.
Yaani niseme vile tulikuwa si Afrika ilikuwanga manze kwa some traditions ati ilikuwa msee ukikuwa very important kwa society wanakubali kwa hill fulani mahali juu and the most important person atakuwa the highest place, unaona? So mi naweza taka nikupeleke 4000 feet manze, nikuache into the wind manze.
So what
Okay, wala acha nikuexplainie.
Unajua?
happens?
Wacha nikuexplainie tu
What happens?
Yeah.
press.
No, hata what happens, ukiget ash ya homie wako, you won't use all of it.
Yeah.
You do all of it, unatumia some of it, a sample, unaiweka, mna roll nayo.
What happens? Una get a certain portion, mnagawanya among the homies, mnairoll na mna mix. Sasa mna mix na ndom sasa.
Sikia, sikia, wacha nikuexplain pale hiyo inatoka. Cheki.
Mna mix na ndom as you remember the lifetime umekuwa na umse.
Wacha nikuexplain pale hiyo imetoka.
Hey, you happen by the way.
Wacha nikuexplain pale hiyo imetoka. Wanachiki hata manini, ma
Especially majuu.
What?
Vikings kitambo, eh?
You happen.
Hata Wahindi na everything.
You happen.
Unachiki mkismoke mse, hiyo harufu yake mtaisikia. Somehow unasema you shall live in me. I shall take some particle of you, unajua, like utalive forever.
Just a little ash.
You know bana unasikia king is dead, a king shall never die.
Die.
Unajua?
Si basi afadhali mfanye vile Pepe alikuwa anasema, mwende mumweke kwa plant fulani yenye mtatumia. Hapo
Sasa kuna hiyo singo, hiyo ni singo ya
Si
mnamuconsume kabisa
pili.
ndio?
kabisa.
There's that thing pia, eh.
Juzi kuna hiyo imetokea yenye msaki dedi ati kwa tumbo yake mna build
Kuna hiyo story pia.
Mna plant.
na seed.
Eh.
Afu inamea.
Alafu inamea.
Lakini
Kuna hiyo
Eh?
how strong is the plant
story pia.
Hebu ngoja,
versus a
Akiwa
ngoja, ngoja.
generation?
buried,
Lazima iende kwa soil.
Ati akizikwa,
But sawa,
mnapanda mbegu.
ati mnapanda mbegu ndani ya tumbo yake.
hiyo plant inaweza kauka na idedi. Una get?
Eh, inamea
Yes.
Inaweza dedi na idedi.
farm.
Uongo, uongo.
But tukikusmoke, mimi nikiza
You happen, you happen.
Kwa sababu cheki, cheki.
generation. Una get? We smoke you, man.
Uongo.
Ah, hiyo riba.
Kuna
Cheki nyinyi watu mnaenda sana.
No, controversial.
Mnaenda sana.
tunaenda sana kwa nini Pepe?
Aya, mnaenda sana.
Tunaenda sana kwa nini?
Yeah.
Ah, cheki mnaenda sana.
But ni hivyo, ni hivyo,
Kwa nini?
Zi.
ni hivyo. So tuambieni comment zenyu kwa comment section what you guys
Ah, cheki, cheki mse.
Manze.
think about this topic. Eh, tuambieni hiyo story.
Unasema mbona tunaenda sana?
Fresh.
Uh-huh.
Unasema ati story za ati mbegu inapandwa ndani ya tumbo.
Kwa tumbo. Si tumbo yako ilikuwa na fertilizer.
Sasa si utagrow kwa kama mti.
Zi, yani inakuwa ni mali huko they grow a tree.
Watu watakam wana sasa mali
Hata mi best yetu mali alikuwa tuli grow a tree.
Palulizikwa.
hata si shosho yetu tulipanda hapo miti.
Ngoja, inapandwa ndani ya tumbo ya huyo mse.
Ah, zi,
Sio lazima sasa unaweza panda juu.
Sasa hiyo ni the modern age. Hiyo sio sikia,
Sio lazima.
Mbona unaruka?
sio juu. Sio lazima, sikia.
Sio lazima hizo.
Au mse alikuwa ananipima.
Wacha nikushow.
Hakuna watu wanadu hivyo pia.
Wanacheki kwa Corina. Si Corina nanga ukidedi lazima hizo vitu zitolewe ndio uweze. So unaambia ngo Corina ni
Eh.
Eh.
aje, kuna hii tree apple seed nataka umpandie. Una get? Na upanangi moja, unapandanga kadhaa. Juu 6 feet za zingine haziwezi survive.
Hawezi jua ni gani itasurvive.
But pia mkishaipanda pia juu yake mnapanda ingine. After imeshafika 3 feet mnapanda seed ingine ya hiyo kenye mnataka, mnaifunikia juu yake tena mnaipandia. Inakuanga almost ni ceremonial. Alafu mkishafanya hiyo kitu kuna kuchinjana everything and everything. But hizo ni stories za baadaye. Hii kitu ikishamea watu wanakuwa wanajua hii ni plant ya. Una get? Like you shall live with the tree.
Sort of,
Of course, maybe sio tree, fruit bearing tree. Inaweza kuwa tu ni mti kabisa tu.
Hapo ni memorial.
Ni mti.
Walai, cheki nyinyi mlikuwa wapi jo mkilani hizi vitu?
No.
Mimi nilikuwa wapi?
Hiyo hapo.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Mimi sijamachua ama nini?
Wapi? Yeah.
Unajua?
Cheki hizo vitu mlilanianga wapi Jodrin kwanza?
But that was an interesting topic, to be honest. Yeah.
But sasa unajua ni hivyo. Like sasa imagine plants zinakutumia. Sisi tunadhaningi sisi ndo alpha. Like kenye unakumbuka kenye nili tweet juzi. Like a lion and a tiger are strong, but zina perform in a circus. A wolf doesn't. So si udhaningi sisi ni sisi ndo wenye kusema.
Haujaiona fisi kwa circus?
Kwa circus mzee.
Zinakuwaga tu lions and tigers.
Na elephants hizo hizo zenye unajua.
Ziko friendly at least, ziko ni petly kama pussy.
But hey, Buddha, dogs don't do that.
Unaona pussy unaweza and stuff, eh?
The dog family haifanyangi hivyo.
But the dog,
Hata dogi yako itakuuma. Ndo train dogi itaku. Wanacheza na.
damn.
Leo ukipata kiwa ndogo, utaitrain vizuri nini nini.
Sasa wanga dogi, whatever creature actually unaitrain itakugeuzia hata the first time, haufai kuflinch. Ka hiyo dogi ati unaishikilia
Definitely, yeah.
Unaishika, unaifundisha.
hivi unaonyesha mi ndio buda hapa.
Yeah. Yeah, una relax.
Eh,
Inakutii from that day.
Una relax.
hivyo ndio inafaa.
Yani dogi utaka hiyo ina establish huyu ndio boss.
Eh, aha.
So dogi ikiona wewe unateveva, inajuanga hiyo ndio
Inajuanga.
Ah,
mdosi wako msee.
Hii ndio
yes,
Itakuwa
mdosi wako, itakuwa tu na
eh. Ah, hivyo
inakugaragaza hapo nje.
I like tiger. Tiger itakuwa so frenzy, frenzy, frenzy. But ukishaichapa discipline.
ni pussy. Ni pussy, still a pussy.
Si hata dogi itakam ikunuse, sitakam ikuseme wewe ni stranger, itakam inuse.
Hata mimi naona kati yangu kwa
It smells your fear in a way. Ukiona msee unateveva, ukioverreact inakuwa.
Lakini inafaa kuwa ndio hiyo. Hizo creature hata ikikuuma una
Yeah, exactly.
Unaionyesha Buddha mimi sitii.
iko otherwise inajua msee, hata
Juu hata mimi niliimagine. Mimi niliimagine.
Oh, hivyo ndo ndakushainia. Eh, ni kama makarau. Mafande hivyo ndo hukuwa. Mafande. Ai. Au sasa ni mapusi in real life, man.
Manze usiniseti tafadhali afande.
Au ni mapusi in real life, manze. Ase wanatakaga ile moment wamekuingiza baridi. Ukiingiza baridi pia wewe utii form.
Utii. Oh, nayo utajua.
Shake your box,
Mae, hivyo ndo unaenda na hivyo ndo utajipata ndani.
Kweli. Hivyo ni reality.
Hivyo ndo utajipata na kiatu moja bila mshipi.
Bila mshipi,
Uko kwa sakafu.
Kweli.
Yeah, hivyo hivyo. Hivyo kititi.
Bro, wacha nikushow, wacha nikushow.
Hao ni mapusi.
Unataka usiwaishikwa, unataka usiwaishikwa. So long as hujafanya kitu criminal, umefanya kitu civil. So unajua kuna law ni, so unajua kuna three types of law, marine law, civil law na criminal law. Hizo ni, but anyway, unless nimeruka ama lawyer anaweza tuambia. But sasa ukifanya kitu civil, kwa hizi ma stories za traffic, hujagonga mtu ati ni nini unajua umepita nini nini. Kwa na best yako conman. Sasa ukiona best yako conman, yeye anajonga tu kimpigia umwambie, "Eh, manze, dadi nimeshikwa na ni best yako." Kishapatia afande, anamuongelesha nikae ni mdosi wake kiuplani, unajua? Na yeye lazima akue ujanja. Amwambie, "Wewe ni kijana wangu manze, mimi unajua si manze, but lazima ongee in the formal way. Ajue hizo malugha. Unajua? Bro, utaishikwa. So long as ni kitu civil, but kitu criminal, so unajua you two are different.
But
Hautaishikwa. Hizi vitu tumevuta kingwai huko. Yes, kingwai ni criminal but
hata nimenotice makarau huwaga na monitor body language ya msee before hata kama aku approach, kama amue wewe ndo unakam kushika, yani nakam kusaksoni une kenye uko nayo, atasoma body language yako venye umedunga, venye unajika.
body language yako.
Kuna vile tu ukijibeba design fulani atakuchukulia suspect immediately.
Na so hata juzi tukisimamishwa na makarao place fulani huku. Tu kwanza walikuja place tulikuwa tumechill ka base ya mtaani. Si tumechill chill hivi hapa area. Makarao ameingia. Kumbe walikuwa wanataka tu yao ya macho. Wakapatiwa, wakaondokea. Sisi after almost 30 40 minutes tukaondoka hiyo base, tunazidi zidi zidi. Kwa njia tukapatana the same makarao wenye walikuwa hiyo base. Wakatusimamisha. Na nyinyi mmetoka wapi? Lakini pia sisi tunajua sisi tuko sawa. Aka nini nini, lakini akatuangalia ati mimi najua nyinyi hamna pesa. Mmoja wao akasema hivyo. Kumza kwa nini afande? Unajua like tuko so confident that hakuna ngori.
Hakuna tano washuku.
Hakuna noma. Hata sisi hatujishuku.
Hata mjishuku.
Unaelewa? Kitu ya kwanza ni kujishuku. Ukishajishuku unajua.
Wamko umejipin.
Ndio kila kitu.
Nakumbuka hiyo siku si tulikuwa na Leo na tulikuwa na
Amkuwa na mandom. Ah,
Oh, nakumbuka.
anything mse. Tukamwambia nini?
domesticated goods.
But hata wakutusearch.
Domesticated.
Hata wakutusearch.
Bae, zinaitwa ndom.
Juu from the confidence tulionyesha
Domesticated.
Domesticated?
Good.
goods.
Eh. Goods, si goods.
Man.
Domesticated goods.
Pepela with them punchlines, man.
Mm.
Yeah.
Hey, heavy.
Yeah.
Bweka hizo ma sound effect hapo bado.
Yeah.
But forget.
Eh.
Lakini vile mmejibeba tu.
Yeah.
Mm.
Ndio maana maboys wengi wa umeshaipata maboys wangapi kama umeshaifungua indama hizi ma places wa hizi ma area za zenye za kiubabi umeshawapata ndani. I get like vile umejibeba, ai unajua karate cha 20,100 tapiga tu dad nimwambie hey dad, najua actually it's an international call. Hey dad, kabisa mimi yeah.
Yeah.
Actually hujamwambia kwa kangori.
Eh.
Lakini bro, kumbuka hivi, kuna vile unaweza jibeba karao hata kuconsider as a suspect.
Hiyo ndio Kenya sema.
Eh, eh, eh.
First approach vile tu mi tumeshapatikana na boys wangu fulani.
Eh.
Sitaki kumchata juu nampenda, ni boys wangu, like mi kwangu ijeni ring.
Mtaje kwani yako gava ama
But zizi sio sina shida na yeye, like Karound alikuwa na shida na yeye, but tulipatikana naye after mimi ndo niko na mangwai.
Mm. Mm. Mhm.
Nimezibeba, nimeziweka, nimesunda. Kiasi kiasi zikapatika
kupatikana.
kijana Suda. Nimezisunda. So unajua Suda? Amjui Suda?
Mm, najua Suda.
Unajua Suda?
Eh.
Unajua Suda msanii mwenzako. But anyway, nimesunda.
Mm.
Karawa kanisa time ya kwanza hakuzipata. Time ya pili akazi na zilikuwa hapo kwa pocket. Amezigich. Ikakuwa ni aje? Akanishika. Sisi mimi nimepatikana nazo Chengerere. Tumetembea sasa tunaanza kubonga.
Chengerere ni nini?
Hiyo si ni pingu bro.
Msee hujui chenge msee, kwani wewe
Pingu.
Out of all man.
uligrow up wapi wewe?
Hiyo ni short form Chenge Chengerere.
Oh, pingu man.
Una get?
Man, you gotta go slow.
So
Go slow, man.
Maana uko Islando, washangaa.
Hey, man. Eastlando? All right.
Islando, shout out to you manze.
Eh.
So tumechapa Chengerere.
Okay. Chengerere.
Mm.
Chengerere.
Manze
Mm.
Handcuffs.
hadi kwa store watu, kwa store mairia watu wananiangalia shanga, kijana.
Okay.
Na hiyo mara yangu ya kwanza kudandiwa.
Kushikwa.
Eh.
Mimi nimekuwa hiyo ni tumezoea hizi vitu.
Mm.
So wanaanza kunichapia na ati walikuwa kimadamu na mzee fulani. Huyo mzee hadi anajulikana ni legend huko ile time ya kina before Hesi.
Hey, legend tena.
Ni legend ile kwa makarao, ni legend like akikushika unajua anakuachilia wewe utaenda mbinguni.
Eh. Oh. Yeah. Okay.
Una get?
Aha, aha.
Ni vile sitaki kumtaja pia juu sijui pali yako.
Mm.
But kuna time fulani nasikia ati alipangwa na mawezi, wacha ni alafu akashandwa, akachapa wheelchair, but watu waja nasikia story wanamjua.
Ya kweli kweli.
Nako hai.
Sasa sijui fuatilia after maybe achape transfer. But anything, huyo msee amedandia. Nini tumechapia na mastori, akatupeleka hadi sijui wapi, tukamchapia. Sasa wameanza kukula. Imagine karao amekupeleka place anaenda kukula. Achengerere. Huko hapo manzi unajaribu ku negotiate hiyo time yote umechapwa sijui lap almost 1 kilometer. Tumeongea na yeye nini, ako na madam.
1 kilometer
Kiasi kiasi wamemaliza kudishi. Nani anafai kulipa?
Sinia.
Buda. Uzuri hiyo time hiyo pesa ilikuwa imeshafika. Huyo boys wangu sasa mwenyewe nilikuwa naongelea sasa historia ya vile unakaa. Akaenda akachukua do. Kurudi manze akalipa awase. Tukachili. Mimi nikachiliwa. Actually before tukishikwa, time yenyewe mimi nimesimamishwa. Kulikuwa na boys mwingine ameshikwa, yeye ameshikwa na mazile makolo za kitambo. Unakumbuka? Makolo zile makoro, watu wengine wanazitanga makoro.
Mm.
Mabush.
Mm.
So ameangalia hivi anasema, my high grade, my high grade.
Za 20 bob.
Hizi ni ya. Sasa anajaribu kuredensha karao ni kama huyu msee anafaa kulipa more. I get.
Mm. Mm.
Bro, mimi vile do ilikam, nilimwangalia akasema, buda huwezi nitoa hapa. Nilimwangalia nikasema, yaani uko anajaribu kunirushia ngori.
Wacha ujinga, ngoja, hebu ngoja sijera.
Unajua? Mi nili
Ga.
turudi pale ujaradanisha nikumbushe kwa hiyo story.
Buru, unacheki hapo, hebu rudi.
Kuna boy fulani alikuwa na mabush na Musa alikuwa na mashash. Sasa huyo boy venye ameshikwa ikakuwa anajaribu kuwekelea drini ka yani yeye ndo
Like uko na
Nachachisha nikaa imefanya kitu ya maana sana.
anafaa nikaa yeye juu yeye ako na mashash, yeye ndo anafaa yeye
Yaani uko na maforeign.
Okay.
Uko na
ndo anafaa hadi atoe
Yeah, ako na
mashash.
maganji
mabusha, ako na
Uko na mashash.
Kwa hadi mi kweli.
mambanga ndo hao wako hapo hivyo, ikakuwa ni aje ati hapana.
So tumeshikwa pamoja, amesimamishwa na mimi nikasimamishwa.
Ikakuwa okay.
Ni hivyo.
So au kusaka huyo boys mwenye niko naye, yeye ana kitu.
Mimi nishikana au kumpata na shit.
Boys mwenye niko nayo si mimi ndo nimebeba. Sisi ndo tumeenda lakini huyu next mwenye mimi
Oh. Na huyo alikuwa ameshikwa na malokal.
Walikuwa maloko
simjui.
Ama hizo mambwakni.
Nugget. Ametoka sector 0.
Ikakuwa ni mimi niko na manyaru.
Si unajua sector 0?
Sector zero.
Ametoka huko hivyo mama.
Huko.
Yeah.
Huko hivyo sector 0.
Yeah. Yeah.
So si tumefika?
Wewe umepatikana sasa na ma high grade.
Mi wamekula makuko au makarao.
Mm.
Mimi wakanidandia tu ki nini kijili.
Na mse alikuwa amedandiwa hapo hivyo ukiwa hapo.
Asijili tao. So msee pia amewekwa chengere zake.
Machengerere.
Mimi niko na zangu. But mimi sasa huyu msee ameendea do.
Amkudandiwa the same place.
Atuleni the same exact place.
Ai.
Walikuwa hapo wakatusimamisha, nyinyi vijana pia nyinyi kujeni hapa.
Na yeye ulikuwa unajua yeye ni pedi pia wewe?
Akwa dipe.
Haukuwa pedi?
Azi.
Yeye alikuwa tu customer amejipin tu.
Yeye alikuwa tu msee amedandiwa. Sio customer. Tumetoka pale tumetoka ku buy. Sisi tumechapa lap. Si tunachapa lap ndo tutumie njia fulani kwenda mtaa. Lakini hapo kwa hiyo lap tumepata msee mwenye amedandiwa na makarao.
Na masanse.
Mm.
Unacheki? Si tuko idhaa, si hatujui hata rada ni gani hapa. Huyo msee tunampata kidogo, alafu tunaambiwa nyi vijana kujeni hapa. Tunashangaa, rada ni gani? So instinct ya kwanza before hata tuanze kutoka, alisema tu nyi vijana kujeni hapa. Huyo madam mwenye ako naye tukachikia mino hivi akasema namjaribu kukimbia mtaona. Imagine madam ile hivi hadi mnaona tumbo yake. Na mnaona kwani nini ndio iko hapo?
Bombo raskla.
Wamedunga personal. So ikabidi sasa tuna ngori manze. Sector 0.
Sector nunge. Sector 0.
Si tumepatikana so tumeenda. But si tumelipia. Okay, tunadai, si ndio?
Mmeshawahi.
So, but after wamefunga Chengerere wakasema tulia. Wacha tumalize. So mimi niko sawa.
Mtoto wa success.
Wakanzadi unataka kukula pia, si umeona bei?
Walikuwa nakula?
Walikuwa si nili zi wo upati story.
Kwani waliwatolea ndenga wakiwa kwa hoteli ama rada?
Wametutolea ndenga, tumeshadandiwa, tuko na Chengerere, tumetembea kwa makaribu 1 kilometer. So naomba nikwambia 1 kilometer.
1 kilometer msee.
Tumefika place fulani, kumbe makarao Victor, huko Victor.
1 kilometer is 100 meters. 1,000 ama
Victoria, huko. Si unajua? Huko Victor.
Aye Victor.
So kuna place fulani hapo anadishingi, kumbe nikawa anajua hiyo place. Wametupeleka huko ndani, hao wameoda chakula. Si bado tuko na tunajaribu kujitetea msee.
Chengerere.
Chakula imekaa wamedishi, almost wakienda kumaliza. Mi ndio imekaa, nimetuma best yangu amekaa amepanali. Si unajua? Akusha panali mimi nikafunguliwa, wakaniambia wewe tulia. Yote yote hadi msee mwingine mwenye tumeshika naye hadi anashangaa, bro hizi nilipia. Mimi nimetulia tu sana angalia makarao. Wakadishi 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 wakamaliza. Unajua? Wakamaliza tukaondokea. Hata sidhani ilikuwa thao, ilikuwa I think 25 ama kitu kama hiyo. Juu nilipia wote wawili. Wakatuambia tuingie huko Victor. So akiingia Victor anamuuliza, wewe hizo nini ndio unaonyesha wanuzobo mwingine? Hizo nini ndio unaonyesha? Unataka kuambia watu si ni mapolisi? Wameshaanza kumgeuzia ile.
Walikuwa ni kwani walikuwa wamedunga civilian?
Buda, si ndio?
Wacha.
So ameingia Victor kujua huku kuna watu seti, kuna Mama Uhuru, na walishika wasee.
Aha.
So tukiwa huko Victor, nikirudi kwa story mbona nakwambia presentation is very important.
Hiyo place yenye wana manga manga.
Wakaanza kuniongelesha ati mbona ukae wewe unaonekana ni kijana mzuri.
Mbona ukai kama ule Gwangi?
Ule ndo anakuharibu.
Ule ni Gwangi.
Ule ndo anakuharibu. Mimi kama baba yako hadi karao anaweza kuambia mimi kama baba yako. Hiyo siku ndo nikajua ninge kwa conman msee. Ni vile siku mi damu yangu si ya kukonwa Kenya.
Bana kona wa makarau.
Unajua?
Hawa makarau wakwangi wa Kenya.
Sina mimi sina beef na makarao but wanashika watu the right.
Kama hadi maandamano walikuwa wanashandadi wa mamadha wetu jo tear gas hivi.
But
Hao makarau wakwangi wa Kenya.
ulichikiwa sio ki
Hao makarau si wa Kenya. Kwa sababu mnavurugana na Wakenya wenyewe wanapigania haki yako, haki ya watoto wenu, haki ya bibi zenu na mama zenu.
Kweli.
Si yako wera.
Wewe ati juu umepatiwa saa wera, ati hadi umepatiwa ndenga
Cheo.
Ukipewa wera,
sasa.
Babylon.
ungekuwa karau nadhani ungevuruga.
Mimi ingekuwa mimi.
Hiyo ni swali mzuri.
Ni utaka kuuliza sasa, ungekuwa karau ungevuruga.
Okay. Mi wacha nisikudanganye, mi nilikuwa idhaa ya kuambanga.
Mbona okay, interesting.
Mi wacha nisikudanganye, nilikuwa in their shoes. Mi sikuwa idhaa ya kuambanga. Mi nilikuwa na kuzo wangu wa Ocha. Alikuwa idhaa ya kuwa, yani tulikuwa tu hiyo recruitment parallel pamoja. Lakini mi nili back down, mi niliwaambia mi ni msanii, Mi najua usanii yangu ndo itajipa.
Itanipeleka.
Sawa. Si lazima niende hizo mavitu mni recruit alafu nianze kwenda kupitia mashida sijui ati matiji gani ndio ni pass out, sijui nianze ku get government loans, sijui nianze ku ati ni get niomoke faster na through pain and shit. Mi nilijijua, mi napenda starehe tu, maisha venye God amepanga. Unaona?
Kweli, yeah.
Good vibes.
Amen.
Sasa hiyo ku slavery and shit.
Good vibes yeah.
Saa mi sikuingia hiyo shughuli. Kuzangu alikam hivi through after alipass out alikam hivi na Subaru convertible msee kwa keja yetu hapo hivyo Koma. Alikaa, Pepe uko wapi? Niko Koma. Nikamwambia mi niko kejani, kuja house number 1 2 3. Ali pull up. Niko hapa nje. Mi natoka nje. Uko wapi? Uko wapi? Mi naona gari fulani ingine deadly hapo lakini si mind.
Au consider.
Niko wewe uko wapi wewe kijana sikuoni. Inua mkono nikuone bana. Inua mguu, tembea tembea. Kimbia kimbia. Anaambia Buda, angalia left. Angalia left na cheki mjango ako ndani ya convertible hivi Subaru. Fungua tzzz, roof.
Subaru ama Benz?
Subaru fulani.
Tuambie ni Subaru gani?
Mi sijui.
Anaambia watu watatuambia tu. Si hata si hatujui.
Watatuambia tu kwa comments.
Nikati kumbe ni loan alichukua akaweza kuget hiyo wheels, eh.
Ehe. Fikisha.
Manze hizo jo pinches bana, imebidi ni kuexpose hapa sababu.
Ah, hata ungesema jina, sasa ungesema jina but tuendelee tu.
Ah, lazima si anajijua, si unajijua, eh.
Lakini ni life eh.
Na unajijua. Na si mimi unanijua.
Life.
Lazima niko mimi ni star. Sa ikabidi
Hadi mi nikiongelea hiyo story, kuna day fulani naamka nikiwa high school. Mi nikiwa high school niwaga na matatu. So naamka nilikuwa naenda tuition pande za Kayole 1.
Eh.
So naamka tulikuwa tumeenda lunch. So ile time mimi nimepiga tu raundi zangu nimeenda nikatafuta lunch.
Mhm.
So kurudi apparently kulikuwa na operation ya Mambanga kutafuta watu wa Gaza.
Mhm.
So unajua mi hiyo idhaa niko na t-shirt. Nakaa tu wenyewe jo huyu kijana.
Wewe ni moja wao.
Gaza.
So ile na so ile de narudi hiyo time narudi hivi ati Idaro.
Na uko na hizi matatu zako hivi.
Ilikuwa tuition, narudi hivi Idaro naona mambango yapanga hivi line wanakam hivi. Nikashangaa, what the hell is this? Hadi sikufikiria mara mbili, nikaingia tips fulani hivi ilikuwa on the left. Nikapanda hadi juu kabisa, hadi juu. Hadi skuta, hadi rooftop sikutambua.
Rooftop.
Nikawa monitor, nikaona mpita hivi. Walikuwa wanachukua kila mtu, kila kijana, kila kijana. So na
Hiyo time ya Gaza.
hiyo na mkadi Sagodi aliniokolea. Na mkadi ningeonekana.
Green light,
Na uko na tattoo.
Na niko na matatu
red light,
Ah, wewe unaenda.
angenyonya hivi. Hiyo naye ni ingekuwa tu ni story nyingine.
green light.
So long story short ni mambanga kuna venye wako kusoma.
Mm.
Kuna vitu wako wanaangalia. Body language yako, venye unajibeba, venye umedunga.
Tumekuwa how long? Tumerun how long? Mhm.
Kabla kama kuapproach akiassume ni suspect, kuna vitu wameangalia. Na hiyo ni training, ni kitu wanaoga, I think wako trained.
Wanaonanga.
Yeah.
Lakini kitu moja tunafaa tu kuambia.
Tumerun how long? Lord. Lawrence, tumelan we saa. Lakini tumelan na tukarun.
Hizo hizo yeah.
How long? Imekuwa how long?
Eh, hizo uko na hiyo
Sini waro.
It has not been
list, uko na hiyo list,
35 minutes.
wrong.
35 minutes. That's so short.
uko na hiyo list bro.
Eh?
Sawa. Wacha nione kidogo.
Ani
Mayunit zimepotea. So msijali pale mnatuona lakini mnasikia story. Wacha story ziendelee. Niekeleange hapa ka unit.
ama unaona tupose ama?
Sio unit, ni KPLC tu.
KPLC
Oh,
Ni Kenya
imetucheza kaa
sema
Power
sisi.
imelost.
Kawaida.
don't scam.
Eh.
Oh, okay.
Wewe sema ni ma unit bana.
Ah,
Manze jo.
Ah, zi ni ma units.
bana ni Kenya Power.
Na naona majirani wako na wifi. Hivyo ndio vile mmoja ankani ni stima ma. Majirani wako
Lakini cheki.
Lakini hauisemi
na wifi.
Hiyo kitu ina
out loud.
Ah, zi ni ma units.
run hivi tu hivi.
Leo for the first time umetuona tukiwa in the black zone mse. Sisi ni weusi, lazima u appreciate the darkness eh.
Ni kawaida, relax.
You are born in it mse. Mimi nilizaliwa usiku hapa. Unajua.
Nocturnal animals.
Na nilizaliwa mimi nilizaliwa usiku. I was born in the darkness.
Hebu niwaulize.
Mimi nilizaliwa mchana.
Nani
Ah.
Mimi napenda mwangaza.
hapa kama mwanaume? Sikizeni.
Ay, mimi siwezi utajua.
Sikizeni, nani hapa kama mwanaume?
Ehe.
You are got na dose 8 hours full. Na una dose hivi, una dose 8 hours. Na uko sawa, una
Kwani
Mimi udoze.
dose 8 hours.
Mimi ni shy, mimi
8 hours.
Hata nikipata hata more than naweza lala vizuri sana.
nilikuwa, mimi hata saa hii naweza.
Mimi nasema hii ya usiku, semi ati mchana ati umepata time ati una dose. Sema hii ya kawaida tu kudoze.
Ah, ina depend na schedule yako.
8 hours do 8 hours doesn't matter. Ni 8 hours.
Ina depend na schedule yako.
Nije lala 8 hours.
Ni 8 hours. Ina depend na schedule yako na how tired you
Nija tangu nikwe
Ushalala 8 hours.
are.
Nani mimi?
Usai judge msee ati you are a man,
Yeah.
Yeah.
ati unafaa kulala 3 hours.
Halo, ushalala 8 hours.
Kwanza mimi
Hapana, rest is very important for you, man.
sio hivyo, kaa chini. Unaenda wapi wewe?
Ngoja, me I'm going to help myself.
hujihesabia hours.
Umelala 8 hours alus.
Mimi hujihesabia.
Alus.
8 hours full.
Yeah.
But ni si always ni kitu ya once once.
Si ndio, si ni rest.
Narudi. Unajua hii
Washroom kitu
Mimi hujihesabia hizo hours kwa sababu
tunaenda
Yeah, okay.
unaona job yetu kuna time unaweza tafuta hiyo usingizi, you wish you had
Yeah. Hiyo opportunity. Yeah.
that opportunity. So ukiget opportunity ya kulala, hata production yenyewe wanahesabianga wase, wanaangalianga, mliamka time fulani, this time tuna make sure mmeamka time fulani.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Ndio hivyo.
Yeah, okay.
Yaani lazima uget those 8 good hours of sleep. Otherwise if you don't get them.
Yeah. So mi na hii philosophy that hata ndo maana
Yeah. Unajua watu wamepreach history hiyo, lazima uamke mapema, ufanye nini.
Yeah, 8 hours. Ehe.
ndo maana sa
Hizo those things don't work anymore, man. Lala kama unalala.
yeah. But sa think of this. Hii ndo maana hata niliname hiyo album yangu
No sleep. Ama ile Project Silali, yeah, no sleep eh.
Project Silali. Juu I'm thinking namka nilikuwa na best yangu fulani, rest God rest his soul, alikuwa anaitwa DD.
Ehe.
Alidie in his sleep.
Yani hakuweza kuamka.
Kuamka.
Stories zilikuwa, I think alikuwa na epilepsy, like kulikuwa na hizo story, but
Ali oversleep.
Ama alikuwa amekata, mimi nilikuwa na boys alikata akachokoniz.
we didn't really know. We didn't really know what happened. Si tuliamka asubuhi na manduru kijua Didi amepass na ni hivyo tu, na ilikuwa very
Charge yake iko.
Ah, Didi namkumbuka koma, eh.
tragic. So the point is, mi waga nafikiria hivi, ni poa that kama utapata chance kaa hadi 12, at least uone the next day. At least tuseme you got the chance to see the next day.
Alafu it's just the same.
There's nothing you can save. It's the same.
It's not the same, but at least you got the chance kuona the new day. You got the opportunity. Kuna mse alidoze 11, akadedi 12,
Na mtu mwingine akaona.
Does it make a difference delaying your
But what's the difference?
11:59.
What's the difference, imagine, like in fresh?
death by 1 hour?
It's not about,
Yani sometimes dying, yani ka nothing is to
Unaweza text msee? Unaweza text msee?
there's a difference, bro.
happen, dying now and buying tomorrow sometimes.
Okay, wacha nikwambie.
It's a whole difference, bro.
Sikia bro, you have a different, okay, mi perspective yangu ya life ni it's the forever now.
I think it's a difference.
Yes.
Una get? The forever now.
You live today,
Like saizi kenye tumeshaongea 1 hour ago imeshapita.
you live every day, you die one day.
Na kenye tunaenda kuongea ama kenye tunaenda kufanya 1 hour from now hatujui.
That is a philosophy.
It's the forever now mpaka ifike. So kama unaweza extend your time tu kiasi, unaweza pata umetext msee kitu fulani itouch.
Pepe ameenda.
Aseme alinitext 12 12 umesema uone the next day. Alinitext 11, alinitext 12 after kuona the next day 12:01 manze.
11:59.
Alafu naona ati alidedi 12:02 aje.
Alafu, yani what's the difference?
I
Hiyo
Think about it.
should ask you the same.
ndio hiyo. The difference is,
Mi nikilala 6 hours ama 4 hours na naamka the same time probably utaamka.
Yeah.
What's the difference does it make? Na ulilala 8 hours.
Story ni mi najua ni ile story ati ya
sikia.
Ulipumzika, yes, 2 hours more than me.
physics, story ni hivi. Ni mi najua ni ile tu ya basically physical. Hiyo body isipoipalalisha vizuri, kama unataka kugain za gym ni ngumu. Kama we ni mse unataka clarity, work at very high levels of mind ni ngumu. Ndio hiyo. Sasa tu basically tu ile sleep ya wewe pumzisha hiyo mwili.
So you need a full 8 hours. That's what you need to make sure that mwili yako ime rejuvenate as it's supposed to.
Every now and then.
Hivyo cheki cheki,
Where was it written?
Every now and then.
lakini unajua fresh mbona na jam?
Where was it written? Where was it written?
Unajua ni aje?
Mimi na feel fresh.
Yeah.
Mimi na feel fresh. Fresh ana jam. Ana jam kwa sababu unajua fresh atambui jo hizi vako za ukoloni za ulami na slavery shit. Fresh atambui hiyo shit. Bado sendo alituambia ati tunafaa tuna brush meno 2 minutes.
Lakini sikia, okay, wacha
Eh?
si ni kweli?
2 minutes ya brushing your teeth.
Kitu ingine bro,
Si ni kweli?
Eh?
story ya borders bro, story ya
Cheki.
Mteutege.
borders, story ya borders.
Ngoja, ngoja kabla tumalize.
Eh.
Unajua tujamaliza hiyo story.
Kabla nitoke hiyo story.
Tumesema hiyo story tunauliza mbona msee adoze 8 hours. Ukiangalia poa, 8 hours ni kusema kudoze like from saa ngapi? Tuseme ni kaa like kudoze from saa 3 up to like 5 asubuhi, si ndio?
6 ama 5
Juu 6 itakuwa 9 hours, so tuseme up to 5. The thing is 8 hours mara mingi utajipata kama unalala kama tu uko normal, ukilala over such a long period utaamka sana sana, you won't taka kulala past that. Yani it is enough hours for wewe, probably hata utaamka mahali katikati, unaelewa?
Utamechoka.
Yani umepewa tu ile namba yenye yake, kama unaweza fika hii 8 msee, hapo utakuwa umepumzika ile ukweli ukweli.
Utachoka na kulala. Umechoka na kulala hadi.
Probably body hata need hiyo yote, lakini kuna ile siku labda umechoka hivi na bit more. Kama umeallow hiyo 8 hours kwa program yako, hiyo day utaweza kupata hiyo enough rest.
Ningependa contradict tu statement moja loose.
So I bet you understand. Sleep is the cousin of death.
Nakupata, nakupata, nakupata.
No.
Hiyo 8 ni too much.
You agree on that?
Hapana.
Yaani
Z.
Mi naonanga
inataka,
Alus, alus.
ni fresh tu.
yani ukiwa
Mi naonanga ni fresh tu.
Alus, alus, fresh,
umechoka ile excess
Just a fresh. Lazima
fresh.
ndio 8 itakuwa imetosha.
ulale. Human being hawezi survive bila kulala.
Lakini haufai kulala sana
Hakuna mnyama hii dunia unaweza
Definitely.
hivyo.
survive bila kulala.
Eish bana.
Definitely.
Alus, alus.
Lala lala
But sasa hiyo
Hata plants,
sana.
state yenye
hata animals, even
Kwani una practice
uko
plants.
kukufa ama una practice kude?
ukidoze, si ni kama umededi in a way.
Z, Z, Z,
Do. Do.
The state itself, the state itself yenye uko umedoze.
Z. Okay, wacha nikuexplainie. Alus, pia nataka cancel.
Hauko conscious.
Unasikia 8 hours. 8 hours wanasemanga. Kumbuka the statement before inasema at least 8 hours. Human beings tunafaa kudoze by 6. Jua ikilandi hivi, hata ocha, endo ingie ocha. Uko deep. Pale hakuna stima hizi za kawaida ka hizi. Uone watu by 7 wameshakula. By 8 kila mji imedoze msee. Na watamka 5 ama 6 almost jua ikitoka. Wanalala ka natural, ka ndege, ka nyonde, ka animals.
Basically,
Haya.
Animals.
wanatumia light system ya dunia for their nini?
Hii 8 hours ni juu ya nini? Industrial process.
Light, easy light, artificial light.
Inakufanya hata sio hivyo, ni industrial process. Inakufanya ufeel ni kama ni lazima ni work 8 hours, alafu 8 hours to myself, alafu 8 hours za kulala. But actually haikuangi hivyo, inakuanga almost 12 Ama 10 hours za kudoze.
Sawa sawa, let me ask you all a question. Leo tukiamua si wote dunia mzima hatudoze the normal times yenye tunafaa tudoze. What will happen?
Kitu itafuck up. Something will happen.
Something will happen.
Something will surely happen.
Watu watakuwa counterproductive.
Definitely something. We will see something we are not supposed to see.
Something will surely happen. Yes.
I totally agree on that. I think the whole world, bro.
Ati dunia mzima ikae for 24 hours wako awake. America ilali, sisi hatulali.
Tuamue.
There is something will happen.
Something will definitely happen.
The conscious thing, kitu
Yeah.
I think there's something
yenye haijafanyika.
Something very
can happen.
Wanasema ati ni world itakuwa nini?
strange might happen.
Sijui kenye itafanyika.
Jinakwanga hiyo stuff ati kuna time wase wengine wana doze, wase wengine wako on. Inakuwa ni cause kuna ni hiyo
Ni RAM, dunia ndo ina
Cheki.
computer ina run design create.
I think tutaona
Yeah.
Huwa ina read wase wamelala, ingine hazitarani ingine.
vitu zenye hatufai kuona.
Yeah.
So kila mtu akikua italemewa na itakuwa na
Kuna vitu tutaona. Ase watasema kuna vitu
actually
glitch.
tuna
Itakuwa na glitch kwa sky unashangaa what's happened.
no maana juzi mimi na believe no maana cheki bro, hiyo actually umesikia kenye umesema kwa Sky.
Yeah.
No maana juzi TikTok imeanza kubaniwa. Kwa nini? TikTok wanafanya wase wengi usiku instead ya kulala wako rada TikTok.
okay.
Ndio maana tulianza kuona glitch. Hizi maendeleo zenye juzi zilifanyika it's due to that.
Unaona ma light fulani inakaa hii si moon, washindo hii light gani?
It's due to that. Hii ni nini?
Light gani, yeah.
Tulianza
Ama ile kitu ya
Inafaa
tulichange code.
watu makaa kama China zile za majua mbili.
manze jamii hata hiyo kitu sijaifikiria kitu shit.
Unajua story ya majua mbili wasome zinini sana.
Yeah.
Unasha ndio hii jua msena ndio hii jua nini inaendelea?
Sijaifikiria shit
Interesting.
Kweli watu wakaanza kusema ati China imetengeneza jua yao, but you cannot make an artificial sun.
ka hiyo walai.
Yeah, you cannot.
Sijaifikiria kitu ka hiyo walai.
Kwa nini?
Tukae on sisi wote worldwide.
24 hours.
Worldwide.
Zzz.
But
Hatulali, tuko rada ya hii dunia yetu. Alafu tuone kenye ina happen.
Itanini kidogo.
Yeah, tu sta glitch.
sikia.
Au kuona hiyo story ya Tower of hiyo hiyo.
Watu wanaosoma glitch glitch.
Tower of Babel.
Unaona venye time tuko na hizi ma time difference. Huko hivyo wakilala tuko on. Si tukiwa on wamelala.
Kila mtu akae awake.
Sasa tuseme tukae on.
Yeah.
Tupatane ile time yenye mnalala na ile time tunaamka.
Itabidi tukae on for 48 hours.
Kila mtu tupatane hapo
Si unajua?
Ikuwe like kila mtu
Kila mtu.
tukiwa on.
Ile side mlikuwa awake, si tukiwa usiku, na nyinyi kenyu kwa jua pia sisi unajua.
Tuko on tupatane. Tupatane tukiwa tu macho macho hivi.
Dream sasa ndauliza, lakini kuna hiyo stuff tulikuwa tunabonga about ati kudoze 8 hours. Sasa kuna kwa na swali. Kuna region of the world, unajua si ni vile tumegrow kwa equator. Tumeona hii stuff ya day night iko very different to us.
Day night vipoa sana.
Yeah.
Wasee wenye wako huko towards the north, especially extreme kabisa, inafikanga mahali kuna denye usiku hizo darkness is more than 12 hours, karibu even 14 15.
The north hakunanga day and night for almost 300 days. Haikuji.
Yeah.
Then kuna day inafika like hata kuona giza giza, mnaona giza labda hata uoni ati jua itaenda ni kama ina set ishuke tu then ipande tena.
Ni asubuhi siku mzima. Actually ni rare. Jua inazunguka tu hapa.
Then ipande tena.
Aje?
Exactly, yeah, sasa huko hivyo north kabisa, huko
Yeah.
Hapo North Pole.
North Pole kabisa.
North Pole.
Kuna hiyo design unaona 24 hours of sunlight.
So unajua dunia inazunguka kwa flat earth theory, hiyo kitu inawaka.
Sawa, hiyo time unaona yani watu wanaonanga jua ni kama inazunguka, yani basically the hiyo sunrise sunset itakuwa ina go hivi round.
Au inazungukia hapa hivi juu yao tu
Hapa juu
Itakuwa inaenda hivi
hivi.
yao hivi tu.
round.
Yeah. Very interesting.
Wanaiona hivi, actually wanaiona huko hivyo kando, inakwanga haikamingi hapa juu,
Ah, haipotei.
Cheki,
wanaonanga na huko kando.
Haipotei.
ukiona axis theory wanasema ngati ni juu dunia haiko hivi, dunia iko hivi. So hawa se wanazungukia hapa. So unajua, but flat earth theory pia inawaka.
Jua inazungukia hapa. Dunia ni round. Dunia ni round hivi.
Wanasema hii kitu inaendanga huku tu. So ikizungukanga huku, nyinyi mko
Sasa inazungukia tu hapa juu.
Iko hapo katikati, yani mali inaenda ikilost is not so far from mali huko, bado
katikati. Pali huko.
From Mali Malu.
unaiona. Ndio maana hakutakuwa na giza hiyo day until sasa jua ianze kuenda tena huko down.
Yeah.
Sasa ikianza kurudi huko nyuma, sasa utakuwa unaiona huko kwa horizon, itakuwa inatokea then ina lost.
Utakuwa unaiona bado.
Sasa unaonanga tu light yake tu, unaonanga tu light yake, lakini sasa juu imesonga towards south, unataka kuiona hiyo ati full time full time.
They then I lost. Yeah. Yeah.
Ndio hiyo pia kuna wase, ndio hiyo kuna regions kwa dunia au wanaonanga ati inafikanga time sunrise, hakuna ati sunrise utaona ndio ile jua, utaona tu ndio ile light fulani ile side, na uone hiyo light hiyo side ikisonga throughout the day, then inafika masaa 10 saa 9 giza.
But iko. Ah. Ah.
Ni hivyo, yani tu ni position ya hiyo light man.
Hiyo light.
Yeah. That's interesting.
Unajua.
Juu dunia venye inakuwaga imetilt, si
That's a
Imetilt.
material.
ati iko straight hivyo.
Hii dunia ina mastori mingi
But dunia pia inaweza kuwa flat. Dunia iko na story mingi zenye hatuwezi
Dunia inauliza. Si flat,
Mimi story ya hiyo ball hiyo
kwa hii podcast hatuwezi maliza.
lakini mimi najua ni
ilinishtua.
Lakini pia mnaweza tuambia kama mnataka kutungie hizo mastori.
Tuambieni thoughts zenu kwa comments, definitely. Na mkumbuka, this is the 1963 podcast, bro.
Manze tunaweza ingia hizo story so deep. Tunaongeleanga kila kitu hapa.
Definitely, yeah.
Unajua.
Kuna ile story ya AI, bro.
1963.
Bro, AI ina take over manze mbaya.
Definitely. So, story ya yeah.
Singularity inaenda kufika very soon.
So nadhani ongele story fulani, story ya medicine. So pharmaceutical companies huwa zina take almost a year to come up na drugs. So with the development of AI, hiyo process ita take almost weeks. So Kuna revolution ina come whereby itakuwa there's an end of story ya disease, itakuwa non-existent. Tutafika point yani tunaweza hata live longer than we should. Longer, actually living forever is, yeah.
Hiyo ni kweli. Kuna bilionea fulani anafanya hiyo kitu eh.
Give us a decade. I believe
A decade.
In 100 years
A decade.
but like 10, that's 10 years.
Ah, watu harakishe.
Tukijipatia 10 years, we might get to a point hata msee anaweza
dunga kitu fulani.
kuna hiyo story ya unaweza decapitate kichwa yako,
Kwani wase hawezi expand their minds
Eh,
toe kichwa yako uende uiweke kwa
faster, man?
uiweke kwa
mwili sasa yenye iko younger. Kuna hiyo story pia.
Eh.
So AI inakam ku revolutionize story ya medicine na
Mnaweza taka world iko hivyo, lakini kweli.
Mimi naenda kuibia.
inaweza kuwa ngori.
Mi naweza takaje?
World itaenda hivi.
Naweza taka tu world manze
Mimi na believe artificial intelligence ndo ikuje, hii AI yenye tunaita AI. Kuna binadamu fulani alicrack hiyo code ya kutoa akili yake akaiupload kwa system.
Sasa mi nitadiffer tu kidogo from mi vile kanilikam kuelewa AI. But then honestly, kitu hadi tunaita AI msee. To be honest, it's just a very sophisticated pattern recognition.
Simple. Oh, sophisticated.
pattern recognition.
Pattern recognition. Chenye ili happen tu ni vile but the theories zinaenable AI zilikuwa hata in the 70s they were there. Kuna kwangadi na field ya programming yenye inaitwanga logical programming. Logical programming inaworkingiaje? Kawaida kuna hii programming yenye si hufanya yenye inakuanga ni unaambia computer do A, do B, do C, do D, rudisha hii mwisho.
Do see.
Hiyo ndio kawaida, tunaitanga sequential. Lakini bado kwa hiyo field ya programming kulikuwa na hiyo logical programming. Kulikuwa na hizo malanguage, hadi kuna language inaitwa Prolog yenye ilikuwa ni kuprogram na hii language, hakuna hiyo ati kunaambia fanya A, fanya B, fanya C, fanya D. Z ni unaipatia a set of facts.
Unazipatia all options.
This is A. A has this, A has this, A nini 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 nini. Then sasa hii programming hivi yako ni umeipatia hizi maset fulani, juu umeipatia hizi maset fulani, sawa wewe kazi yako tu ni unaiuliza out of hii data nimekupatia, unaiuliza sasa swali fulani inafai kujibu out of hizo facts umeipatia.
If B. Yeah.
Na ukiangalia tu poa sana, that's what AI is. Kuna hiyo data mob yenye imeanalyze inaweza kujibu from. So ukipatia swali inajua kuangalia from hiyo pattern yake nini hizo nini ishikanishe na kupatia response. So unapata hizo principles zilikuwa hapo mathematical. Hizi vitu by then ni dhafu.
Yeah.
Ni dhafu.
Ni that.
Inakaanga so smart nini,
But sa you know
Yeah.
si ina reduce to equation fulani.
yeah, mi Kenya nasema
Lakini sasa the thing is what actually made AI ikuwe possible ni one, computers got more powerful obviously. Lakini two, hii chenye tumehave hii kitu ya internet kutoka 2000, hiyo data yote tumekuwa tukisearch tukiweka kwa internet, hiyo sasa yote ndio imetumika kuteach sasa ile, hiyo ndio sasa ile logic tumepatia, then tunaweza iuliza swali.
Ndio imetumika tuchizo AI. Yeah.
So ni vitu fulani zimecome together at the same time ndio AI ikuwe possible. So hiyo ati ya mse mmoja ku upload mind yake z all I know is, lakini pia hiyo chenye tunaita logical programming ilikuwa modeled according to like mind, hivyo ndio mind ya mse ina work.
Mind hiyo ndio Kenya nasema.
Out of information fulani hiyo imegather imegather imegather, saa pia hiyo ndio pia hiyo inatumika ku take decisions.
Umesikia story ya AI agents?
Kuna actually ndio kenye nilikuwa nakwambie hiyo ni different.
Wasa wana come up na AI agents.
Unacheki nyuma explain, kuna agent inaweza run kila kitu.
Inaweza run kila, exactly.
Kila kitu kwa maisha yako. Unacheki vile unafaa code, unafaa ongelesha na mdosi wako time fulani akikucall, hiyo kitu unaanza kuipractice tu inakujua.
Si unaipea data exactly, so unaona
So once
Data,
Ni kama parrot.
unaifeed data, then kiasi kiasi ndio hiyo sasa inaanza kuuni kama it's customized for
Ni kama parrot ama.
it's customized for you.
you ina wewe unaona, ndio maana yani ndio hiyo AI is about data umeipatia.
inaku feedback kitu yenye umeipatia.
The fuck, man.
Sa lakini bro, ukiangalia deep down, Kenya nakushow, ukiangalia deep down mtoi, mimi nimeona watu wake grow.
Manze jo tunaenda sawa.
Pia hiyo ndio vile mtoi grow.
Damn.
Ni hiyo data unampatia.
Mimi amniachi nyuma kwa hii shit.
Ni conditioning.
Manze jo, hey jo man.
Ni conditioning, una get? Lakini sasa mbona AI ni noma?
Hey ne.
AI unlike you ama unlike human beings, sisi ndo tu connect kitu tunahitaji tukue wengi. Sijui kama unaelewa. If you 100 people in this room, alafu niseme, "Hey, bro, nilidiscover ukimix blue na color gani? Blue na yellow inatengeneza green.
Yellow.
If I'm not wrong, si ndio?"
Yeah.
Binadamu mwingine aseme, "Aya, we'll discover hiyo pia. Pia mimi nilidiscover nikimix blue na color fulani inatengeneza pink." So mu useme, "Eh, na tukimix hii pink na hii green inatengeneza nini?" Unaelewa?
Indigo.
But like AI iko na all these 100 people kwa akili yake. Ukiambia kama nimeona AI saizi imetumika kusolve condition ya mtu fulani, mtu fulani alikuwa nayo for almost 12 years. Madaktari wamejaribu kuinini haina.
So huyo mzee alienda akaiprompt, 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 akaiprompt mpaka akaambia kila condition. Leo amekuwa msick. Kila time akiwa msick anaambia right now hii time amekuwa msick. Yeye ikamwambia hii ndo shida. Na vile alienda akasolve for that, mtoto wake alikuwa poa. Sasa hiyo ndio Kenya kushow like kenye tu imebaki nipate tu singularity where we don't have to tell this AI what to feel or how to feel or how to think. Hiyo tu iko live.
Kama hakuna njia ya kuambia AI, how does it learn?
Sino kushow iko live. Iko online, ina learn through your phone.
How?
Unajua? Like inakuangalia inajua Alusa ametoka.
Mi sipendi story ya AI.
Unajua? Alusa ametoka, amerudi.
AI inakaa kukuja kutuka nikaa control.
Ina learn through your saizi all senses ziko kwa simu yetu.
Nikaa Babylon.
The sense of touch.
Babylon.
Bro, the sense of touch iko kwa simu.
Babylon.
Wacha nikupatie the sense of hearing.
AI ni Babylon.
Unajua? Kenye tu haja achieve and it's almost useless to AI ni smell. But hiyo tu ikitaka najua ita find a way ya kuachieve smell.
Ai, aje.
Unajua? But iko na the sense of touch, una touch screen, iko na the sense of hearing, hello AI, sijui nifanyie fanye nini. Unajua? Iko na the sense of sight.
AI imefika point inaweza angalia
Unajua?
Na ina the taste of
picha iweze.
Iko na the sense of sight.
taste. Taste. Taste.
Sasa no, so hizo ndo vitu tu ile kidogo.
Ah.
Unajua? But wacha nikushow, AI haihitaji test.
Haiwezi.
Unajua ni aje?
Can't.
Hazihitaji.
Inahitaji kujua tu nini component ya hii kitu ni nini.
Inahitaji pesa.
This is plastic. Ni ndo tengeneza plastic.
Fuck, man.
Na imeshajua hiyo taste.
We are fucked as human beings.
So na sijui kama unanielewa.
We are damned.
It doesn't, yani sasa tu tumebakia hiyo singularity yenye AI bila wewe kuiambia kenye inadu ianze kudu.
We are down.
Unaelewa kenye inamaanisha?
Dhani kama tutafika hapo. We will always depend on human input.
Ianze kujiko ita bro. Already
Mse, hiyo stuff ndio inakaa.
Isifike hapo.
Otherwise, tunalikaa
Facebook ilizima AI yao.
Isifike.
Mnase, ni mnasahau kuna vitu mbili zina develop na speed sahi.
Eh?
Ni vile tu mnaona moja. Mnaona AI, hamuoni robotics.
Ah, si nasema
Ama mafala eventually
Robotic.
wateka robotics kwa AI.
kitu fulani ati nikaa inafikiria wanataka kuweka kwa robot.
Kuweka robotic.
Si ndio hiyo?
Watachukua hiyo akili, hiyo logic fulani ati ina run waweke kwa robot, ni hivyo tu.
Yeah. Auto, yeah,
Basically that's what.
Alafu hiyo ndio
that's what.
Wala na hivyo ndio hivyo robot ndio atakuwa sisi.
hiyo kitu.
Si hata army,
Actually sio sisi,
Na hivyo ndio kila kitu itakuwa
si hata military ya
robots don't need
marobot.
majuu.
plants.
Walai walai.
Wasa huwa wanasema hiyo ndio nini wanasemangaje?
Robots don't need plans. Hiyo ndio kenye ilifanyika Mars.
Ati hiyo ni story ya hiyo watu wana kwa hizi wasemanga end of the world hizo sijui za kina Revelations na basically the Revelation,
Hivyo ndio tumekuwa marobot.
Ni hizo.
lakini inakuanga ni ya basically is a Greek book.
Hiyo chip sijui nini.
The Greek
But then it's a hiyo inakuanga wanasema sijui Apollo ata return. Hiyo story ya return of Apollo inakuanga ni mazee ni humans ndio tutamrudisha. Tutamrudisha aje?
Tutamrudisha AI.
We are making our tech overlords.
yeah.
Ukiread about Apollo, ndio maana vile
Basically tunatake hiyo logic, hiyo purely logical. Unajua sasa yeye tutafunza emotions. Hiyo inajua tu purely logic.
logic.
Ndio hiyo.
Pure logic.
Wewe imagine being ruled by a human being mwenye ana ako logical only.
Wa
Narcissistic as shit.
logic pekee.
Ajui huyu mtu aliiba, yes, but enyewe alikuwa na suffer, familia
Wow.
Fuck that, man.
yake ilikuwa haijui hiyo inajua tu aliiba jela.
Aliba kata yeye kichwa.
Imagine dealing with mtu mwenye ajui kutell context, empathize nini.
Ni hard.
A volcano that.
Si ndio maana hata military ya majuu ishaanza kuincorporate AI kwa weapons
A volcano.
Kabisa.
zao.
A
Inakuwa ni ai,
Na utaona weapon ni
volcano.
nasema AI already imetumika for mass killing.
autonomous.
Sasa Israel ilikuwa ina generate targets? AI, ati AI tu inaona tu, kuna mse mmoja tunamsuspect ni Hamas, alienda akaingia kwa hii building na waseso mbili.
Israel. By the way, my son is called Israel.
Angusha hii
Wanabomb building.
Angusha hiyo.
building yote.
Ndio nilisikia siku hizi ma airports zimekuwa installed na hii free wifi
Ni unfortunate.
Tumekuwa tukikode AI hii time yote tangu touch screen ziingie.
everywhere. Cause hiyo free wifi ndio kuna sijui AI system fulani wanatumia ya kuisolate watu. Like kuna conversation umekuwa ukihave, kama umekuwa ukiingia politics, unawekwa kwa certain, yani ina make work easier for government agencies, na sana sana hii kitu nasikia ina work sana in Rwanda, those countries that are suppressed, especially in even some parts of Uganda.
Category.
Uganda kuna place ukiland huwezi tumia WhatsApp. Same with Rwanda, lazima ugo through, inaitwaje, uende through, inaitwaje hii kitu,
Imekasiliwa. VPN.
Inaitwa Kebs.
uende through VPN.
Okay.
Ni Kebs.
So ukiland hata saa ingine uko advised, please don't use the
KFC ni ya Kenya mse.
Ndio.
free public wifi available, cause hiyo ndo
Uta.
Utakiwa.
wanatumianga the moment you connect, they know who you are communicating with and what your conversation is about.
Walai, wameihakia design.
Labda wanaingia ma social media
Yeah.
Ki Chinese.
zako.
Hata hii gava nasikia ujinga ati inaekea wasee public wifi, si ndio wajue wawashike, wajue kenye
That's fucked up, man. Mbona hii dunia inakuwa hivi ujinga?
Why?
mnafanya na hiyo wifi.
Wow.
Control, control.
Wala hiyo ni ufala jo.
Control. Hiyo ni unfortunate manze.
So unapata ile na ina filter, unaweka category fulani.
Hiyo ni ufuck.
If you are a risk, if you are a risk,
Wanajua huyu ni dissident huyu.
Unakuwa
now
High risk.
categorized hivyo.
unastukianga umekujua, unashindwa watu
Umekujiwa tu.
Unaingizwa kwa room kwanza ulize maswali, umekuja huku kufanya nini,
wamekujua nini.
Kuja kufanya nini?
unapatana na nani?
Ndio ulishasainiwa hadi government agent. Unanotice kila mahali huko kuna ninja fulani amekaa tu hapo anakucheki.
Ish.
So mi believe unachiki hii kitu yote kuculminate AI kukuja, singularity, pope kudedi na kusemekana kuna the last pope.
Anakucheki tu, anakumonitor. Ni noma.
Yaani hizi vitu zote zinaonyesha hiyo. By the revelations, unajua mbona John alipatiwa revelations? Juu yeye pekee ndo alibaki wakati Yesu alikufa, akamwangalia hivi akifanywa hizo tocha zote. Wengine walishindwa kuangalia. Unachiki vile hata mtu mwenye unapenda ukiona tuseme accident inakuja unaangalia kando. Natural instinct. But John alikaa hivi na akaangalia Yesu akisulubishwa akifanyishwa hizo vitu zote. Juu mimi na believe on the story of Jesus Christ. Juu it's down in history. Ukiangalia the Roman story wa mention
But sa blunder kwa history za Roman books hayuko.
yuko
Hayuko.
Hayuko.
yuko
Hayuko.
Hayuko.
yuko bro.
Ndio hiyo ta debate na nataka unionyeshe mali yuko.
Story yake basi wacha nikushow pale iko.
Hayuko. Hiyo ndio inakuanga fact inasumbuanga historians the most.
Sikia story yake, sikia, sikia. Acha nikushow. Sikia, sikia, sikia.
Romans were very rarely kept their records.
Yeah.
Sikia.
Why isn't there Jesus mentioned by Romans?
Yeah.
But Christianity came out of Rome.
Came out of
Yes.
Sasa hiyo ni another thing.
You know the thing nakushow and cheki, why is it not mentioned?
Tuambieni thoughts zenyu pia.
Because the watu wenye walidedi, enda angalie, people who were crucified were never mentioned. Crucifixion in the Roman society was the lowest form of death.
Ilikuwa ya aibu.
Ile aibu. So you are never mentioned unless you had followers.
Oi.
And the followers of Jesus Christ will make it that yes, Rome the history ka Kenya. Saizi kina huyu msanii anaitwangaje, Masai ule mwenye alidedi, ule wa Eastlando during protest. Au hata kwa in the history of Kenya as a society.
They will.
But the history of us as a Gen Z tutawakumbuka. Kina Dedan Kimathi, yes, saizi wamefika point yenye wamewekwa in our history books.
Hi bro, they will bro, they will.
Una get?
Damn.
Yes, no show.
Considering venye Gen Z wali
No,
Wacha
make
that's what I'm saying.
nikwambie kitu moja.
impact hiyo time.
Your followers will make it so much that you had to be considered. That's where Christianity too. Alafu mimi kitu kingine yenye ilinifanya nika believe in Christianity and everything ni juu kila kitu ya demonic kama kila kitu evil inakuanga based on Jesus, not on Muslims, not on Hindu, not on anything. Ukiangalia sahii society, anything homosexuality nini, saizi mpaka Britain wameban ku pray in your head bro. Oisimama hivi place. Saizi you can be accused in Britain for praying, not Britain, the United Kingdom, for praying in your head.
So how's that possible?
Wa kuomba kimoyomoyo.
Ndio hiyo people have been see, mbona kina nani walisema it's because of that. Like imen show we are living in the, ukisoma Revelation nakwambianga hivi, it will reach a time hata hii Biblia utaipata bro. Biblia utaitamani na utaipata. Na saizi ndio hiyo.
Well.
Na I'm seeing that. And numerology ina prove all that. Then unajua God do speak in numbers.
Lakini sasa hiyo stuff ya Biblia kufika hapo, ndio hiyo lazima hiyo new age religion itake over kwanza.
Sa hiyo sikatai na
Unaona venye unasema nani ati
After new religion imetokea, the thing will happen is, yani after unajua sasa the thing has happened ni wasa wame create a bad record ya hizi religion kwa dunia.
unasema
Tumeona Christians Christianity ikiwa wasee, ikidinya maboy, ikifanya hizo vitu zote, wakibia wasee
ikifail.
si Christianity hiyo, imekuwa Christianity kweli?
pesa in the name of God. Si ni religion yani, hata tu tuseme nasema si ndio hiyo, wewe
Ni Christianity, eh.
Ai, hapana, si
uelewi.
Religion tu
Bro,
Fanya hivi.
Christianity.
sikia.
Mimi anajaribu tu kuexplainia. Hata mimi how do churches nini affect my life? Huko mali naishi kelele siku za holiday na Sunday morning, hapa kelele hata mwezi piga shughuli.
But the new age religion ni Antichrist.
Yani ndio hiyo. So kuna mavitu zimetaint hizi ma religion tuko nazo.
Antichrist.
Hii church iliwa wase church walikam wakapiga huko kwanza marauti, then wakafollowiwa na colonialists.
Knights Templars.
So hizi jua zao zilikuwa gani? Na bado hao collect pesa, it's still a political system kiasi
But cheki.
Eh, sir.
tu. So hata nimepoteza saa hiyo point.
Political system ya
Ime lost.
Umelost.
church. But kitu okay, naweza sema hivi.
Endelea.
Okay, unaweza sema the church. Mi semi the church. No maana hujasikia nikimention the church. Nimemention Jesus Christ as an individual, the son of God.
Na hivyo ndo Waislamu watakwambia no, is the son of God namna gani aria?
People ni the same way. Unasikia forex kuna watu wana sikia kuna design forex watu make do, but kuna maconmen pia forex. The church ndo the conman society. No maana mimi siendangi church. But there's this individual mwenye mpaka saizi kuna dini imepatikana down pale alizikwa. Golgotha, if I'm not wrong. Scientists wameprove hii DNA ilikuwa living.
Do hizo vitu mimi ni bado na question dream. Hapo lazima tutai debate.
Hata mimi na question.
Okay.
Hata mimi na question.
Jua hadi hizo mavitu za Israel, unajua by the way umefollow the history of the land.
I'm not I'm Mr. Israel.
Unajua hadi hizi maland sijui ati kuitwa sijui Jerusalem, Bethlehem, ni vitu zilikam zikafanywa hapa 1700.
By the way, Israel ilikuwa founded 1945.
Zikafanywa hapa.
Imagine Africa.
Yaani ni vitu 1700.
Unapata ziliekwa. Yaani ni kama kuna wase walienda wakaname after the fact.
Cheki Fresca. After, exactly.
Unaenda mahali ni kama vile hapa Kenya kuna place Jerusalem, Jericho.
But sikia.
Mount Zion iko Kenya.
Then msee kama aseme zi
Wewe sasa
Unajua
Jerusalem hapa hivi Jesus alipita.
bro, wewe unaongelea about the Turkish Jews. Mimi siongelea about the Turkish Jews. Mi siongelea about the naming, mi naongelea about the Christ.
Mount Zion iko Kenya.
Okay.
Siongelea about Israel.
Mount Kirinyaga.
I hope una get point yangu.
Mount Kenya.
Mount Kenya, Mount Zion.
Siongelea about Israel, siongelea about the church, siongelea about all these other fucked up things zenye Turkey ilikam, the people in power walikam wakaja kutumia the church kubenefit.
Hata Israel iliko Afrika. Hebu angalia kwa Google hadi.
Siongelea about hizo.
When was Israel founded?
Yes.
Constantinople, siongelea about Emperor Constantine, siongelea about hizo.
Itakushow ni 1940 something. Man, Israel.
Mi naongelea about the person who influenced all this.
Na unasikia stori za Yesu.
And no maana hata kwa Biblia Revelation imesema only 144,000 shall go to heaven. Unajua, juu majority of the people who use this walitumia for politics, for bribery. Saizi mimi naweza kuwa Mkristo nikuchochea, hey, mimi niko na church, niende nirape watoi. Hizo vitu zote zinafanyika. But don't give, acha na hii 99% yenye
So hebu niulize bro, pole kuinterrupt. Unamaanisha heaven is like you believe is like an actual place that tukidedi it's definite that huko ndo tunaenda, ama kama ulitenda dhambi unaenda hell?
siongee juu ya heaven. So okay. Yes, because ini reason bro, ini reason. Una believe, wacha nikuulize swali moja.
Unajua no one has gone and come back atuambie what happens when we die.
What are you? What are you? Are you a body? Are you a mind? Or are you the soul?
So you are both tatu in one.
See, me is hey, exactly.
Then there is
Zote.
Ina exist as a
the show. You are living the body in a physical world. There is the spiritual world, the soul and the your thought yenye yes, that's what I'm talking about.
The voice that's in you.
Yenye human beings mpaka leo hajajua the voice that is in you nini. Na hiyo kenye musemanga ni the ultimate consciousness yenye kila mtu, ndio maana ukiwa na idea usipoifanya mtu mwingine ataipata.
See, that's the spirit. Yeah.
It's in the ultimate consciousness, the one being. Ndio maana kenye nilikuwa nasema juu ya hii dunia, hiyo Big Bang, mi vile mi naisema sio ati ni comp ndio iliashwa tu.
Nyashi.
Ni vile consciousness ndio iliamka kwetu after tumekula kenye. Okay, si hiyo story ya staki ningilia about Genesis juu watu wengine wataanza kuniza hawa binadamu wengine wenye wameongelea Genesis juu wanasema kananga kina Adam wakitoka walipata binadamu wengine kwa dunia. Ndio maana Cain alisema nimeua bro wangu nitauliwa, akaambiwa ati nitakumark
Hiyo ni kitu inakuanga.
Utamark only wase wanakuona watakuona.
watu wengine wasipate.
Inakuanga.
Lakini sasa
Mi believe hiyo ilikuwa experiment ya God. God alichapa experiment almost. Unachiki vile ukichapa experiment utatengeneza au kenye tunasikizanga majini, ma angel, ma other human, ndio hiyo, ndio kenye nasema, ndio hiyo kenye nasema God alichapa experiment mpaka akapata wenye wanapenda us human beings.
Cain venye alitoka akienda kuhepa, alienda akapata na watu wengine huko. Sasa sisi sasa.
Alitengeneza ma angels, akajaribu akatengeneza mpaka hizi vitu tunasikia madende, unajua madende?
Lakini hata madiv walimblame. Walimblame.
Hizo mavitu ndogo ndogo zinapatikana huko Mexico.
Kuna hadi giants na mavampire, mavampire.
Ma giants.
Hizi zile zinatokaga mchana na magizani.
God alijaribu hiyo experiment. Pia we bro, ukicode, ukirun hivi code, Si ndio?
Kuna walikuwa naitwaga
Hiyo na kubelieve ka code, I think you can understand God in his nature.
Na kitu mimi ndakurudisha back to hiyo story ya Christ.
kulikuwa na wasi wanatokea usiku na mchana. Bomba bomba.
Hiyo ndio ndio tumetoka hapo.
Mimi ndarudi back.
Hiyo riba ya Christ sasa, the thing is, unajua story ya Christ tumeipata from mali, ukweli wangu, si ndio? Si ni story tumeipata imeka mingi from Bible ama whatever, ama ni uokwe ama nadanganya.
Ni kweli, ni kweli.
Si tumeipata through the Bible.
Yep.
Story ya Christ tumeipata wapi?
Yeah.
Tulipata ulijua wapi?
Kwa Bible. Kwa Bible tu.
Ulijua ndio
Sio
Ulijua Jesus Yesu kabla hata Bible.
zi. Pepela chill.
Z.
Ngoja ngoja ngoja.
Ulijulia Jesus wapi wewe? Story ya Christ ulijulia wapi?
Oh, okay, kujulikana it's through the Bible. Juu hata Revelation imesema the
Exactly.
Si ndio?
world shall spread.
Ndio nasema unaelewa, ndio hiyo.
Unajua, hiyo ni ukweli.
So ili come through Christianity and
Ulijua Yesu before
Yeah.
everything. Ndio hiyo.
Bible nini?
Na sasa ukianza kutrace hii kitu tunaita Christianity huko hivyo back to the roots, mahali ilianza ndio iko what inaitwa what it is, unapata that say the people, there was actually something that was being practiced back then, especially place ilikuwa inaitwa Antioch. Iko huko Syria.
The story of Antioch, hata umerudi hapo.
So kulikuwa na watu walikuwa na practice dini fulani, religion, and in their religion they had the concept of the Christ. Then ukifuata sai Christianity huko nyuma unaanza kupata ase hadi writers wao ati ilifika mahali wakaanza kuwa worried, wakaanza kusema manze ni kama hii empire which was Rome at the time imeanza ku subvert religion yetu. One of the fathers of that early church wanasema sasa all of a sudden naona tu wanaandika kitabu wanasema the Christ that we believe in, ati hiyo spirit yenye inakaa mingi inafungua macho ya human wakuwe better human, wanamfanya akuwe ati sasa ni a physical human being.
It's in you. The pineal gland. But he came in the physical human being.
Aliishi akanini, auelewi tena kushow.
Aliishi.
Sasa mimi nakwambia
Wewe tulia.
Aliishi.
my different version, mimi nakupatia my version, nakupatia my version.
Ndio kuna kusho the idea. Idea na bounce.
So my version ndio hiyo, watu wenye walikuwa na hiyo tradition huko before ikam Tuko na hii Christianity tunajua.
Yeah. Proceed.
Bedhi yenye tumepata imepitia, imekuwa institutionalized. Ilikuja hadi na maguns na kila
Yeah, definitely.
Yes, with
kitu.
Na
churches and everything.
Unaona?
kitambo vitu
Ndio hiyo.
Na
zilikuwa
So watu
niliwaambia hiyo kitu.
real.
walikuwa na hii body before hii Christianity, before iko hii chenye tunaita hivyo leo, ndio hiyo.
Kitambo vitu zilikuwa full life.
To them the whole concept of Christ was a spiritual story over vile wewe sijui unafai kugrow soul yako. Alafu unajua human beings kawaida, kama unataka story kitu ikawie na ilast, patia tu kwa story. Wasa watapiganga hiyo story and the knowledge will be passed and passed and passed. Usipatie msee ati concept ati weka mfanye hivi fanya hivi, hapana. Mpatie tu kistory and iko na learning, and that story will live on and on and on, especially juu watu kama watoto wana consume story very fast. Then akigrow up atakuwa, oh, by this story iko na this lesson and something, iko na hii maana.
Significance, okay.
Hapo ndo umekuwa na shida.
Unaona? Gani hiyo?
Hiyo ndo shida.
Gani?
Any mtoto akifika teenage you rebel. Ndio maana Adam and Eve vile walifika in their teenage years wali rebel.
Nyi wasee, nina swali wewe.
Wacha nikushow tu hii story. Ehe.
Kasa hii hadi wewe unadhani ungezaliwa in a Christian house, ungekuwa unaongea about Christ hapa?
Hapana, ungekuwa unaongelea.
Ningekuwa naongea about Christ.
Hapana, bro.
So what has been passed down to you?
I've seen many converts.
Sasa hapo
Conditioning.
Yes, not
unachocha msee.
Ah, anachocha.
conditioning.
Hiyo ni chocha, hata na unajua.
Z, Z, Z.
Anachocha, unachocha,
Ungekuwa born in a Hindu house, dream,
Sikia, sikia.
unachocha, unachocha.
if you are reasonable enough, if you are
Bro.
Agoya, hapana, uongo, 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 uongo.
born in a Hindu house, sasa hapo ungekuwa unatuambia stories za kina Hare Krishna.
Azi.
If you are born in a Muslim
Acha.
Okay, juu ningejua more,
household, if you are
Kama aunge hapana, cheki acha
ningejua more. But
born in a Muslim household,
wala mimi nako cheki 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 cheki.
personally, sikia. Personally, wacha nikwambie personally vile na feel.
Angalia, Alus, najibu hii swali kwa niaba ya
Nimesoma about kina Hare Krishna, nimesoma okay.
you are not
Dream.
Azi,
born in it.
Sawa?
aujibu juu ya
Najibu hiyo
You are not born in it.
damu yangu.
swali kwa niaba ya Dream.
Mi vile na believe in Christ, it's a personal conviction. Yani ile design saizi, nimefanya hizi vitu zote.
Sasa hiyo ndio kitu fulani hapo ndio hapana, hapo ndio wasikubaliani na Christians.
Vitu za Freemason nimesoma. Vitu za
They think they are a Christian because mimi nimepitia kila kitu na sijaona.
Asio sijasema nimepitia kila
Hii story ya Hare
I have seen Jesus.
kitu.
Krishna hadi mimi
Sijapitia
I have seen Yesu.
nimesoma, na ile kusoma tumesoma ni ati juu haukukuwa wewe ni mtoto mdogo, mzazi wako akakushika akakupeleka place fulani akakwambia hebu soma, huyo Hare Krishna atasave your life.
Sijasema nimepitia kila kitu. Sikia, okay.
Yani if you are taken, unaona vile hata nimalize the Christian program that we grow up in.
Nitakuuliza swali moja. Nitakuuliza swali moja. Sawa, maliza nikuulize tu swali moja. Yes.
Kama ungekuzaliwa in the same household lakini wakuput through a Muslim program, dream is like anakuwa hapa sahi.
Yes.
Hata yeye angekuwa pana kama
Nitakuuliza tu swali moja. Mimi nitakuuliza tu swali.
Conditioning.
Nataka tu nijibu swali.
alipatana na Christ katikati, hangekuwa Muslim.
Yeah.
Mi sita kuanza.
Yaani uongo.
Nataka wewe ndio unijibu hiyo swali, sawa? Wewe ndio unijibu hiyo swali na nikwambie mbona mimi ni Mkristo.
Yaani uongo. Mbona?
Sawa. Swali inaenda hivi, si ndio?
Aje.
Ndauliza tu swali tatu zenye zina lead each to each other, sawa? Population kubwa kabisa ya hii dunia ni watu wa gani?
Si ni Christians?
No, no, population Wahindi.
Wakristo.
The first religion ever considered, si ndio?
Yes. Okay, yes, sawa.
Christian nini group big kabisa. Group yenye ina follow what they say ni wa Muslim, si ndio?
Yes.
But the biggest faith ni gani?
Ni Christianity.
Christian.
No maana kushow mi sio ati ni nini. It's about the conviction. The biggest faith, kuna Waislamu wenye ni Wakristo bro, na wanaconvictiwa wanauliwa. Kuna China Wakristo wanauliwa. Nini Iran Wakristo wanauliwa. I can mention places.
So basically, according to Dream, the mainstream one is the true one.
No, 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 no.
Kama we are to
It's not about the mainstream one.
I think that's what you
Christianity ndio the mainstream, hauelewi.
It's not.
Hiyo ndio the mainstream religion of the time.
No, no. It's about what the Bible says in Revelations.
Yeah.
It's the mainstream.
It's what the Bible says in Revelations, that when the word spreads to the world, alafu muikatae ndo nitarudi. Na hiyo ndio imenionyesha hii kitu imespreadiwa bro, that kila mtu anajua what Christianity is. But na Mungu aliwaambia si wakuji nyinyi wote, I'm coming for only 144,000 souls zenye zili believe in me.
Na Christianity imespread fresh, fresh. Na ndio hiyo, ako proud of the spread of Christianity, of which it was purely political. Christianity is spread.
Ndio make sure, sikia.
The biggest Christianity ni nini? Si ni Catholicism.
No, kitu ya kwanza nilikwambia bro, unajua unanisahau, unanisahau.
Si ndio? Si ndio? Ni Catholicism.
It's not about politics. Nilikwambia I'm not believing in the politics, I'm not
Ni Catholicism, yeah.
So hauelewi.
believing in the church, I'm believing in Christ, Jesus Christ, Yeshua.
Sawa, sawa. Of which sasa ndio hiyo.
Not the politics.
Jina amesema yeye hata angekuwa born in the Hindu household, bado sasa angekuwa yeye ni msa wa Christ.
Ningepata Christ. Yes.
Sawa basi, hata to believe of hiyo mimi naona hapo kuna hubris.
Hapo
Amen.
Watu wengi wanakuanga born, wanakuanga follow religion they were born in.
Hallelujah.
ni
No.
Hata mimi sahi as much as sifuatangi religion hivyo,
conditioning.
Yes, correct.
nilikuwa conditioned in a Christian household for 20 something years of my
Yeah.
Yeah.
life. So hiyo ndio default programming nitafall back to.
Na sasa ndio unapata watu wengi wana question.
Ah.
Sawa, sikia, wacha niwaambie.
Angekuwa Muislamu, ungekuwa unasema bila kufikiria, angekuwa anasema alhamdulillah.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie mbona I believe. Mbona I believe.
Si ufala.
Ah, bro, hiyo ndio kitu.
Unaelewa?
Okay, wacha niambie kitu yenye sikuwa nafikiria.
Si ujinga, angekuwa anasema Allahu Akbar.
Fikiria story ya African spirituality.
Ni venye tu saizi ye hiyo ni default for yeye anatambua tu Kristo.
Ndio nafikiria juu, ndio naenda kumrudisha hiyo African spirituality. Actually nakushow juu ideas you bounce. Bro, African spirituality, ukiangalia back in the Kisii, sisi wa Kisii, ukiangalia in our history, achana ile yenye Mbritish alikuja akatuambia nyinyi mmetoka Congo. Hata ukienda research saizi, enda research, fanya your own research, uangalie juu wa Kisii, wanasema walitoka Misri. Mimi personally I believe I'm the chosen, no, not the Egyptian, I'm a chosen Israelite.
Egypt. You are an Egyptian, sio Russia. Si mimi nasikia wanaitanga Russia.
Israelite wenye tulienda tukaspread, wale wenye Mungu alienda akaficha ndo msiwahi persecutiwa tena. Acha na Waisraeli wenye anajiita. No maana kushow hiyo kitu, hiyo ni Turkish. I've done research, bro.
Interesting. That's an interesting topic. Ningependa pia audience itupe thoughts zao.
Ni kama tu hata saa hizi ukienda Eastlando kuna Sheng wanaongea.
But hiyo
But kuna hiyo topic hata umebonga, I think tunaweza hata sijui how kaa tunaweza pata huyu mse.
Tuendelee.
Kuna mse fulani niliona YouTube anaongea about, anarudisha history, anaambia Kenya matribe. Anaambia unajua hata anti independence hakukuwa na kitu kaa Kalenjin. There was nothing like that. Z. Hiyo ni jinadi wazungu, sijui ati wa mastude, sijui ati mastude, sijui Rift Valley Academy, sijui ndo walikama up.
Wazungu ndo walitupatia majina, si wote.
Unapata such stories kitu kama hiyo.
Wazungu ndo walitupatia majina.
So kuna mse huyo channel fulani, I think nitaiweka down in the description.
There's nothing like Kisii. There's nothing like Luo.
Ye huwa anaenda kwa hiyo kitu, anaweza kuambia okay, nyewe sasa mnaita hii tribe, before hapa hakukuwa na kitu kaa hii, maybe it was this and this and this. Anajaribu kutrace vile wasee wali come into like the community that it is today.
No maana kusho actually no maana hata kwa
Nitaiweka kwa link hapo hivyo kwa description.
Bana.
nimeingilia ile, unachiki ile story nilikuwa nasema ya Omogusi. Si you believe our leader alikuwa anajiita Omogusi. Yaani mimi sifuata hii ya British yenye wanasema timu inaitwa Kisii. Mimi unafuata ile like mulitoka wapi?
Gusi.
Si Kisii wanaitwa Abagusi.
Abagusi sio jina yetu.
Abagusi, yeah, Abagusi. Ndio hiyo.
Hiyo Abagusi ni ile like ina like unachiki the clan ni Omogusi, so watu wa Omogusi wanaitwa Abagusi.
Yaani watu wagusi.
Ni kama watu wa Bogita wanaitwa Ababogita. Yeah, like ni language yetu ya kuongea ile ya region, unajua? So hiyo Abagusi wali ujua wazungu wakuja tu walituuliza, nyinyi mnajitanga aje? Tukamwambia Abagusi, so akachange to Kisii. Jina rahisi au kusema. Una get?
Ni kama venye alisema Kariobangi ni Kariobangi.
Kina Igbo, mimi naweza mention, okay, sijapata all the 12 tribes, but I think nimepata almost 4 of them zenye zilitoka Israel.
Wakisii. Wakisii mko na masub tribe nyinyi pia nyinyi.
Unajua, nikiwaambia Wakikuyu, si hatuna sub tribe, tuko na clans within. Hatuna sub tribes.
Oh, so nyinyi hamna sub tribe.
Mse,
Sisi usicheze na sisi bro yangu.
Wakalenjin, Waluya wako na sub tribe. Juu mulinta mari muka, mulintikia ma communities within, no maana language ni so different.
acha nikushow. Unajua ukweli, unajua bei, hata nikwambie dream, ukianza kufuatilia story ati wasa walitoka north, acha nikushow. Ukweli ni many people came from the north. Thing is,
No, many people claim to come from the north. Juu aliambiwa.
from vile mi na historic naelewa prehistoric Africa, it was like this. Hiyo stuff ya once kulikuwa na hiyo flood fulani ya Mediterranean, hiyo ili wipe off matribe mingi sana.
Oh.
The thing is, sasa kukakuwa na hiyo pressure, people now started moving. Ndio hiyo ikakuwa bedhe hii land fulani huku juu kukume flood. So the people who had survived and were close to it walianza kumove to the south kuavoid hiyo chenye imehappen, unaelewa? Na si ndio hivyo, ndio ikakam like everyone sub-Saharan Africa ana claim tulitokanga huko juu.
Z. Cheki. Cheki. Okay, land on the north unasema ili flood. But nini ina provide water to the land on the north?
Sinai.
How can the land on the north flood na land on the south ija flood?
Ndio nakwambia, auelewi, fikiria hivi.
Hapana, land of the north inaweza flood la.
Mimi najaribu kukwambia hivi, angalia vile dunia inakuanga. Ukiangalia hapo hivyo huko juu North Africa, kuna kuanga na a very small part that separates Africa and Europe, Strait of Gibraltar. Piece of land kadogo hivi sana.
Gibraltar.
Then hii side inakuanga Atlantic Ocean,
Ama ni ji?
Ni hiyo.
hii side ingine inakuanga Mediterranean Ocean.
Depend vile unaipronounce.
So wanakuambia manze, ukienda uangalia hadi some Arab writings za kitambo, wanakuambia Mediterranean Ocean was not what it was sahi. Ati hiyo kitu hapo hivyo fulani big salt z. Hapo hivyo kulikuwa na maland na kulikuwa tu na malake lake.
Cheki bro.
Unapata? Hata naendelea, sina kupatia story yangu.
Unajua umeturudisha back to the Sahara. Pale Sahara ilikuwa forest.
Nakupatia story ya Sahara. Alafu exactly then what happened, kukakuwa na hiyo whatever happened, wanasema sijui Atlantic is its well for whatever reason ikabreak hiyo the small strait of land yenye ilikuwa ina separate the sea from hii land ya huku.
Sea and the land.
Hii land ikaflood yote. So from hii flood ndio ikakuwa, ndio maana hadi huko manorth hadi wa leo hizo ma conditions kuna kwanga hiyo dry. Kuna wasa wanaweza kuambia bidhaa mse ni juu ya saline. Hiyo place maji ilikuwa ya salt hapo for so long, hiyo mchanga ilikuwa ruined. Sasa hiyo enda mwaga maji ya chumvi kwa shamba na ikae hapo for a while, niambie hiyo shamba itakuwa inamesha nini?
Cheki.
Unaelewa? Ni hivyo. So everyone that walikuwa left tukamove. Na hiyo kitu actually ndio wasa wanasemanga pia, unaona hii stuff ati wa Afrika tulikam kupatana na other civilizations
So, bro, the Great Reset.
Hiyo ni unaongelea story ya the Great Reset.
Na ilikuwa ni kama sisi, sikia, ni kama sisi tuko nyuma in tech was because ndio hiyo after hiyo happening fulani, sisi Sub-Saharan Africans moved down, wale wengine walikuwa huko, things happened in the world, sisi tukikuwa isolated.
Yes.
Jua sawa kuwa na kamsasa kwa hiyo place ilikuwa flooded.
Bro. Unajua Kenya sikatai na hiyo story.
Sahara.
Kenya sijui kama unanielewa.
Sub-Sahara.
Hiyo ni the Great Reset. Kila time dunia ina change degree. Once ime change degree, everything changes.
Mi hata sijui na degree, mi najua tu hiyo flooding yenye ili happen na ilikuwa recorded, hiyo flood of Noah hiyo.
Unajua? Yes.
Ni hiyo tu Mediterranean flooded, haikuwa dunia yote.
Sikia.
Iko.
Okay, what happened after the flood of Noah?
Hiyo ndio inakushow Hiyo ndio inakuonyesha ni
Kenye ijarekodiwa kwa Biblia ni nini?
Sasa sijui
aje ya Lut.
Freeze
unamaanisha nini.
Hiyo
ya dunia mzima.
Mi saa hiyo, mi
inakuonyesha venye
Unaget?
honestly, mi I don't have that in.
Dunia mzima hiyo ice age.
vitu zili happen.
Ice age ili happen hiyo time.
Hizi ma locations
Mi si believe hiyo riba ya Ice Age.
Ikaua kila I believe jo ice age.
zimebadilishwa na the white man, si ndio?
Si believe hiyo riba ya Ice Age.
Sawa, wacha niku explain ice age ni nini.
Hizi ma locations zimebadilishwa na the white man.
Ice age ni vile unashiki, mbona ubelieve ulikuwa
Cheki Israel, ukiangalia Israel ilifindiwa lini? 1945, 48.
Si tunajua ni ya 48,
Ukiangalia kwa Google,
Israel, hiyo tukatai.
ni ya 48.
Israel ilikuwa Africa
Hakuna mtu anakata hiyo.
But ningetaka tu switch story, hata switch
Hakuna mtu anakata hiyo story.
and shit.
sana, nataka tu switch kitu ina relate sana na what we talking about. Story ya borders. Venye Berlin Conference, venye majuu walikam, venye akina walikam wakajigawanyisha venye
Wakatupatia maborders.
Si ilikuwa ni partition ya mashamba zao.
sasa kama Congo, like exactly. So like nilikuwa naangalia documentary fulani, apparently other countries walikam wakakatiwa shamba bigi sana, a lot of land. Like for example Rwanda. Rwanda apparently inakam ina circulate around Goma, ina take parts of Uganda, Tanzania. Burundi pia, as a small country as it is, it was much bigger than it was.
Yes. Yes.
Hiyo Berlin Conference ikakam ikacreate hizi borders zenye tuko nazo.
Borders. Unajua hiyo na agree because of language.
Unaona? So
Unachiki watu wakisema watu ni wa Rwanda, language ya Rwanda ilikuwa imeenda
exactly, yeah. Sasa speaking on language,
Kumaanisha hao Maburundi hadi venye wako hapa
Uganda, imeenda
speaking on language,
Kenya, si ati mwafurushe. Hao watu ni wetu, hao watu ni wa hii yard.
yeah,
Hii yard ni yao.
exactly.
Ukiona hapo hivi bado ni yard yao, si ati ujione Mkenya hadi hao se promoters wa njugu, kahawa, mandazi, kinyozi.
Speaking hata on language, ndio maana hata hiyo story ya M23 inachanganya wasee juu wenye wana fight hiyo fight ni watu wa Congo wenye wanaongea Kinyarwanda. But sasa what
Big up all the
tribe.
happens is hizi factions zote zenye ziko Congo zinakam zina persecute hii community ya Rwandese.
Rwandese.
Si hata ni Congolese but wanaongea Kinyarwanda.
Okay. So una get hiyo regional hiyo, yani tulikuwa sini wa Kenya hizo ni tulikuwa ati maybe sini wa Kenya, wa Somali, mbona mnakuja mbona mnakuja Marsabit?
So no,
But that was their land. Una get?
so what I'm asking is, before that, how did we know that hapa ni Kenya, hapa ni TZ? Did we have any such type
There was no Kenya. There was no
Hiyo ni
of thing?
Kenya.
story ya ukoloni.
It was only about clans.
We, si hadi boundaries ni imaginary hadi wa leo. Ni vile tu ukienda huko wata enforce.
Yeah.
Watu, other human beings will start asking you. Unaelewa? Hizi vitu boundaries ni created in our minds na ni places tumejiwekea.
Mi nilizaliwa Moyale bro, tuko naendanga Ethiopia hivi. Unachiki Ethiopia?
Especially as Africa.
Tuko naendanga Ethiopia hivi. Moyale nakumbuka tukienda kuna
Mi bado wote tunaendanga UG hivi.
Alright.
Yeah.
Mi hata nashindwa what happened, because hata ni vile nimekuwa Botswana juzi, nimeenda place historia yao ilianzia. Na pale historia ya Botswana iko, Botswana, that's why hakuna mtu huko.
Botswana.
Botswana kuna watu na Namibia.
Ngoja, Botswana manze ni kitu nimekawia kusikia.
Hakuna watu.
Botswana kuna watu. It's Africa, kuna 4 million population.
It was a neglected country and it was just used as a route for people to transact.
If I'm not wrong. Let me search.
Wale wasi walikuwa wanaendanga na hizi ma oxen, walikuwa wanaenda nazo South Africa. It was just being used as a route.
Botswana ni Southern Africa.
Is it landlocked?
Yeah, it's landlocked.
Is it?
It was just being used.
Okay.
Botswana iko na population ya 2.48 million.
Ilikuwa tu inatumiwa kama
Na wako na diamonds.
Nairobi tuko wengi hata kuwashinda.
2.48
a
Na wako na
million.
trading route yani,
diamonds.
Yeah, kwa trading.
Sisi ni wengi, sisi ni wengi.
but it is very rich with the
Nairobi ni wengi kuwashinda.
Botswana ni ile iko ndani ya
minerals.
Huko
South ama ni
Iko chini
chini South
Lesotho?
karibu na Lesotho hapo hivyo.
Africa.
Kando ya Namibia.
Ni South Africa tu.
Hapo nasikia Lesotho sahi ati na South Africa ikisema hiyo land wako nayo inafaa kuwa much bigger than they have. Hiyo story ya Berlin Conference.
Yeah. Because South Africa hata ukiangalia ni kama imeingia into
Yeah.
Lesotho iko na kadot.
other countries,
Exactly. Na hiyo conflict
Si ati nini, ni
ikatoka, si wazungu
sahi.
kadot
walikuwa na hizo vitu
Yeah.
tu kwa hiyo map ya
mara
Wanataka
Afrika.
zikachukuliwa.
Ni kadot, ni kadot.
more, wanataka more land juu wenyewe wanaona wako secure.
Ukiangalia kwa hadi unaonanga mazee hiyo nini Mount Kilimanjaro
Kama sasa hivi unajua,
Iko Kenya.
waliifanya eventually ilenge Kenya, yani Tanzania.
Yeah, kwa TZ.
si hata nilikuwa nasikia history ya Victoria Falls.
Baadhi Kilimanjaro ilipatiwa ka gift kutoka kwa Queen.
Ati huyo Livingstone aliipea
Tu sijui nani huko akapatia ka gift.
Nyerere, Nyerere,
wife yake.
Ndio maana ilikatwa hivyo.
Nyerere.
That's why inaitwa Victoria.
Nyerere ndiye alipewa gift.
Wife yake alikuwa anaitwa Victoria. Akamwambia wewe nimekupea hii Victoria.
Hii ni land.
So me I feel like
Nyerere aka
Silika kina Egerton and everything.
Africa needs to be equally divided.
Egerton.
Unaona, if at all it's about division,
And equally named.
It needs to be equally, yeah.
Number one, it needs to be first of all decolonized. Hakuna kitu mtu alikama akadiscover.
Exactly.
It already existed and they actually used the
Yeah.
Na ilikuwa na jina.
knowledge of the indigenous people to take you there.
Kama Lake Victoria.
Lawrence, swali moja tu, swali moja nikuulize.
Ilikuwa inaitwa Namlolwe.
14 Falls na
Kidogo tu.
But I think
Mlolwe.
Kidogo tu.
what will benefit
Hiyo ni
Swali moja,
Africa,
jina ya
Lawrence.
Kenya
kingo mbaya.
Kiasi.
inaweza benefit Africa if we would all unite.
Eh.
Ndio maana landlocked
Because I don't, yeah.
Wacha
countries zenye ziko na issue kama hawana
Waliwa nani mbona?
Lawrence.
ports, we can share ports.
Mr.
Na point yako, wacha nikuulize swali moja.
Tukuwe na one meeting by the one meeting.
Na wacha nikuulize swali moja. Umesema should be decolonized, si ndio? Maybe reshaped, si ndio?
Not even that.
Utaitikia kama Kenya, utaitikia Northeastern iende kwa Wasomali?
Decolonize, decolonize.
Let me ask you just a question.
Ati?
Tuende kwa hii swali mbio mbio.
Eh.
Utaitikia Northeastern iende kwa Somali, nini huko north kabisa kina Moyale nini ziende kwa Ethiopia, huko pale Sudan ilikuwa inasema ni yao iende kwao, nini wa Tanzania walikuwa wanasema Mombasa sio Kenya.
Migingo iende Uganda.
Si ati kwenye
Mbona
Yes.
walikuwa wanasema ni tuangalie.
ziende
Juu because the original shape hakuwa na Kenya.
There's no reason why others should have more than others because these countries were divided to individuals.
than others? Yeah.
Unaona?
The power that plays
Ilikuwa inaenda kwa individuals. That's why utapata some other countries are so small.
Individuals, eh.
inside the other countries.
Hiyo ulipewa hiyo. Unaona?
Yeah.
Kaki na Lesotho ziko inside.
So tukakaa tuseme if you have a coastline, if you rightfully own it, then it should be yours. But hakuna haja unapata wengine wako na big coastline, they are doing nothing with it, while others are big in population,
They're doing nothing with it. What others?
But hiyo ndo swali nimekuuliza.
they are doing nothing with it. Yeah.
Exactly.
Nimekuuliza tu swali moja simple, hujanijibu.
Yeah. Mi kitu nasema ikuwe decolonize.
Utaitikia Northeastern iende kwa Wasomali juu Wasomali ndo wamejaa huko?
Ah, mi kitu nasema, yeah, mi nasema kitu inafaa.
Mbona iende kwa Wasomali?
Sijui hii ilikuwa land ya Wasomali?
Ah ah.
Ilikuwa
Yes.
Northeastern.
Mpaka pale Waluhya wako ilikuwa Uganda.
Sikia,
hii ni before Berlin
Yes.
ni kweli, ni kweli.
Conference.
It was way way
Hiyo ni yes.
Ah, mi nasema kitu nasema
before. Ni
If we rule
ikuwe
kweli.
land per
decolonized.
Tukianza kusema ati
tribes.
Sasa vitu kama Lake Victoria, kama sorry Lake
Kenya ati tuchukue kila mtu achukue kivyake, yeah, true, yeah, ni kweli.
Tabaki tu Nairobi pekee.
Victoria, unaona Victoria Falls, vitu kama
Tutabaki ndogo sana.
Nairobi na kwa Wakamba maybe.
hizo they are supposed to be known with the whatever venye wenyeji
Juu tutasema TZ Coast ni yao.
Yeah.
wanazijua, sio vile mzungu alikamwa kama mimi kaa kuna kitu nachukia nikienda Zambia.
Wenyeji
Ukienda Zambia, the whole of Livingstone, ile kitu inakupiga kwa macho yako, una feel like you're not in Africa because hiyo shit ya Victoria, Livingstone, everywhere, hadi ukiingia mahoteli, that guy is worshipped,
Africa ni majina za wazungu.
Colonialists wote.
What?
is worshipped more than,
Zambia, Zambia.
Eh.
yani what, ni kama sasa sisi tusemange ati hao
Akina Cecil Rhodes.
Eh.
nini wame everywhere you go, statues zao ziko
Ah, hiyo jina kwanza ni ya ukoloni
Hata monuments.
kila hoteli,
mbaya.
Haya.
everywhere, monument,
Si kama jina kama Aurlus Mabele.
yani wazungu wamejaa huko sasa huku kwao, unaona?
Eh. Okay. Zambia.
Yeah.
Hiyo ni an original African name.
Sasa hiyo kitu nilikwambia.
Hiyo ni kitu mimi nilikuwa
Unajua hiyo ni an
Eh.
tu sana,
original African name.
Wazungu wamejaa.
African ni
wamejaa and then hizo majina zao zimejaa huko, yani they make sure Livingstone, Livingstone, hadi kuna famili zao zinakaa huko, huyo alikuwa grandfather yetu alikamwa, kama sio
Ehe. Zimejaa huko eh. Hata street names and everything.
Wanaona vile hao Afrika wanatuworship manze.
yeye amungekuwa mnawajua kaa kuna living, kuna hizi falls.
Bado wanatuita jina zao.
Victoria Fall.
Ati azingekuwa kama angekuwa.
Wanatuita jina zao.
Eh.
Hiyo ndio the thing. But sasa ndio
Yaani ukoloni mambo leo.
But yeah, I like it actually.
niliwaambia.
You like it?
Kasa na nasema kasa hii kuna wase tunafaa kuanza kufanya story yao.
Why?
These guys are potters wa Mount Kenya. And these guys have been, it has been passed over through their
Mount Kenya?
Generations.
generations.
Okay.
Wazazi wao walianzanga hivyo. And these guys are so pissed off when you go on Mount Kenya, lakes zote ziko named after people who
White people, eh.
Na
they took there
White.
Till Lake Ellis.
or somebody who was taken there by the grandfather.
Manze.
Grandfather ya msee, great grandfather wako alipelekanga msee huko.
mzungu huko.
Akwambia, "Thank you for getting me here. From today this lake will be called."
This is
Unaona? Mwingine akakufa akiteremka akazikwa hapo na ikaitwa after yeye.
Eh, whites manze, wa. Kaitwa
nikaitwa hivyo.
Unajua hii ndio fala ina happen
hivyo, ala. Eh.
No, okay.
kama Masai Mara ama
Eh.
That's fine.
Livingstone National Park. Wazungu wengi huzikwa ndani ya Livingstone National Park. Hakuna Mwafrika ako allowed kuzikwa.
Sa hiyo story naweza kwambia, hiyo story naweza kwambia.
What? For real?
Eh, Masai Mara, unaona Masai Mara?
Cheki bro.
Eh.
Sikia.
Wazungu ziko Masai Mara.
Wacha nikwambie.
Haya.
Anaenda choose ile anasema mimi ni kidedi mkamu nizike pale juu.
Naweza kuexplain hiyo story.
Na analipa anaziko huko.
Ala.
Sikia.
Ingine ashes zinatupwa huko.
So can I explain that story?
Sasa how does that? Yeah.
Mbona wazungu walidiscover hizo places? Kuna pali nini zina intersect in the dunia.
They did not discover those places exist. Waliziita. They exist.
Waliziita.
Waliziita hivyo.
Yeah.
They did not discover.
Kuna place, okay, no, discover unafaa kujua jina ya discover ni nini. Discover is when unapata kitu yenye hakuna mtu alikuwa amename.
Discover is something that
Hakuna discover
They discovered
comes out of
Search.
it for themselves.
for themselves, yeah.
No. Okay.
Walikuwa wanairealize.
It was
Nyinyi I think hamjui meaning
Sasa
there, it was existing.
ya discover.
hauelewi ni vile tunaishi sasa hiyo na white history.
sound Google discover.
Au time yenye mse fulani white alitoka akaenda America akaona kitu fulani, ndio sasa wanaandika kwa historia yao, and that ndio somehow ndio historia.
Ah. Okay, sikia jina discover inamaanisha nini?
Ndio kama Lake Victoria tusema Lake Victoria ilikuwa inaitwa Namlolwe.
Wacha niku explain to what discover. I think nyie hamjui English.
The people who are there, they named it. Wana jina.
Bro, I think hamjui nini discover inamaanisha nini.
Eh? Namlolwe.
Sikia.
Oh, for real?
Na mlolwe.
Nimejua leo.
Sikia, let me explain what discover means. I think mko na the wrong impression of discover. Discover means finding unexpectedly or during a search. So long as you find something unexpectedly or during a search, unaweza ipatia jina yako, you discovered it.
No.
Sasa for them ndio hiyo.
Sio angalia jina discover inamaanisha nini?
Hiyo
Hauelewi.
It already
So ndio tunasema
haijustify.
existed, so it is not
Haijustify.
sasa dream because mzungu fulani
discovered.
Sikia, it already existed but you found it.
Hapana.
Cheki, saizi natafuta pin hapa. Nipate during a search.
Sasa wacha nikuulize, ni kama uende ununue BMW useme from today this is not a BMW.
Naweza sema nimediscover pin ilikuwa hapa. Hapana, zi.
umefanya jina
That does
And I'm giving
fulani.
not mean discover.
it my name.
Mimi naongelea jina discover.
But the whole world knows this is a BMW.
Umeidiscover kivyako.
Hapana, wewe umediscover kivyako. Unaweza chukua hiyo BMW, utoe BMW, seme uende kwa place.
I don't argue.
Ah, hiyo si discovering.
Sikia, sikia, hii ndo meaning ya discover. Mbona tuna argue about meanings?
Hapana, discovering ni
Okay.
Meaning ni sawa.
kupata kitu
Finding
Nini iko si
haishiki
unexpectedly or during a search.
dictionary.
That's what discover means. You might be doing a search. Hii kitu iko hapa, of course. Hii mawe iko hapa, but I'm searching.
Umediscover, yani umeipata.
Nimediscover hii nimeipata.
I have discovered it.
Sijui mbona tuna argue about simple terms.
Yani it was not, it was covered.
Yes.
Sasa sikia, hebu sikia ndio hii, sinasoma nasoma definition.
So I discovered it. Unapata? It was covered, so I discovered
Yes.
In a sentence, discover means to find or learn something for the first time.
it. Yes.
Yes.
It implies an act of uncovering,
Yes.
Eh, ndio hiyo.
of making something known that was previously unknown or hidden. Ndio
Exactly, yeah.
It was there.
Sikia.
nakwambia, if it was a discovery, it was to them,
Yeah.
It was to them.
Yeah.
not to us.
Of course.
We already
Bas.
Hiyo sikatai.
knew it existed.
Yeah, hiyo ndo kenye inamaanisha.
Tulijua ina exist.
Ndio
Hao
It was
maana
So hao
covered.
America mpaka leo watu
walidiscover for themselves.
themselves, exactly.
Americans have never disargued that America was discovered.
Ah,
Because kulikuwa na people who did not know about America.
hapana.
There was people in America, yes.
We, tunaongelea nini we?
Discovery does not mean
America was discovered by the whites in
Was discovered by with
yes.
19 hiyo whatever 17 something.
Yes, hiyo ndo nakubali.
Ndio hiyo. Bas, pia hizi tutasema kina nini was discovered for by the whites in bas.
Yes. Hiyo ndo, hiyo sikatai. Hiyo ndo kenye nasema. It is discovering.
Discovered si yetu, ni yao,
Hiyo,
yeah.
si yetu.
yes.
And I think hiyo ni by discovery, the people that it's directed to really matters.
Sio yetu, cheki. Bro.
Kwa sababu wamesema ni kitu that was previously unhidden and unknown.
Hiyo sikatai.
Was Lake Victoria unknown to people who are living here?
Sikia bro, hata
Hapana, it was
Exactly.
nikwambie, sijui mbona, sikia,
well known.
Ndio hiyo.
cheki, cheki. Kuna tribe ya Waluhya huko.
Yeah.
Sisi ni Wakisii, hatujui. Alafu mimi Mkisii mmoja nikaenda nikapata, kuna Waluhya huko. Nikaenda kaambia watu wetu, nikamwambia nini? Nimediscover kuna Waluhya huko. Haimaanishi hata mkuwa. Sijui mbona hamnielewi.
Eh, ndio hiyo. Ah, hapana, kupata bado nampata.
Hauelewi. Bas, ndio hiyo maana tumesema so hiyo discovery ni ya Wakisii.
Yeah, yes.
Ndio maana we are saying discovery lazima isemekane ni ya nani.
Yes.
Eh.
Ndio maana inaitwa Lake Victoria.
Eh, wewe sema ati
Tumekubali. Ndio
Juu
discovery.
tumesema wazungu walijua na wakaipatia
hiyo Victoria sikatai bro. Sijui mbona tuna argue.
Usilete kama ile ati in the
jina
Yes.
beginning ati
Yes, juu mimi kama mimi Queen nani nilikuja nikadiscover hapa. Nikaambia watu wa kwetu hii place naita hii jina.
ulidiscover lakini ilikuwa ina exist already.
Ilikuwa ina exist, everything exists. Hata ma proton, ma atom zilidiscoveriwa ndo zikanemiwa atom.
Eh. Exactly.
Sio itaikuwa. Sijui ka
That's
Sherehe.
mnanipata.
true.
Sasa tumepatana vizuri
Si nimempata?
Unajua ya atom inaweza kuwa discovery, hauelewi.
kabisa.
For atoms now, unajua saa sisi unaweza pata tulikuwa tunaangalia dunia tu abstractly. Tukiona hii kikombe sisi tunaona tu ni kikombe.
But ilikuwa maikuwa.
Kumbe lakini kuna mtu akaenda akakuwa na ujanja ya kuangalia hii kitu chini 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 kabisa hadi akaona what it's made of.
Akakuja, yes, akakuja Lake Victoria, akaona kuna Lake Victoria.
Unaelewa? Lakini sasa ndio the thing. Unaona, hiyo ni kitu kabisa we did not know. So enyewe wewe mwenye alipata atom hadi mimi ndasema enyewe that was a discovery for me.
Bro, but how sure are you we did not know?
Unaona? Lakini ndio hiyo ya Lake Victoria.
Ilikuwa ina exist.
Ati sasa mtu fulani alitoka kwao akakam huku akarealize kwa kina hawa wasee
Bro, sikia. Sijui kama unanielewa.
Kuna lake inaitwa
kitu,
Bado unaona
Victoria.
Sasa
alafu huyu msee pia
Alusa unielewi.
if I can say it in
aiite discovery.
Alus bado unielewi.
a literal language, no, if I can
Wacha nikuexplainie basi, eh. Hiyo atom kulikuwa na watu walikuwa wanaijua but hawakui note down.
ngoja dream.
But wewe ukakuja ukaiona bado afu ukasema nyinyi wasee hamjui kuandika.
Dream.
Nitaita atom.
Hapana, dream. Ni kama wewe uko na wife yako.
Yes.
Umpee mimba.
Ehe.
Alafu msee atoke huko kama explorer fulani, akama mpate ako na mimba.
Ehe. Ehe.
Akuja kwambie nimediscover bibi yako ako na mimba from today. Well, wewe ulikuwa unajua ako na ball. Now we know the consequences of having pregnant.
Yeah.
But sasa ndio
So
You probably
kitu.
ever discovered
had already named it.
Sikia, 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 sikia.
anything. Cannot be
Wacha
Hakuna
credited.
nikuexplainie.
discovery.
Wacha nikuexplainie what
Can never be
Wazungu tu went around calling
azi kuna
discovered.
things their names.
discovery, bro.
Ndio hiyo sasa
Wakizipata.
Kuna discovery.
umeimalo.
Kuna discovery. Ndio maana hadi leo in music unaweza discover a new genre.
Discovery ni ya kitu watu hatujui.
Hatujui kitu that's unknown.
Iko ilikuwa, but hakuna mtu mwenye aliname, hakuna mtu mwenye ali sijui kama mnanielewa.
Zi, kama new genre unachiki kitu kaa reggae.
Nyinyi mna I think mna
Mi najaribu kuimagine ile time fulani wasee walichezewa ngoma mara ya kwanza nikakuwa okay, ka vile sahii tunajuanga what reggae is. Ndio hiyo utapata previously there was no ngoma ati ilikuwa ina sounding hivyo.
Ndio aite hivyo.
Then ikafika mahali huo producer or a series of producer or artist wakamake hiyo ngoma zina sound
Come up na exact.
Type hivyo.
hivyo, na all of a sudden ikakuwa ndio hiyo. By that tunaweza sema by that was the discovery of reggae.
Ikatrend.
Ilikuwa ni kitu hatujui hatu nini, it's a novel thing has been introduced to us, unaona? Ndio hiyo. Pia by the wazungu
Hata
Hiyo si
sawa,
hip hop
discovery mimi.
hawa wazungu Africa was a novel thing to them.
Hiyo ni invention. Hiyo ni invention.
So it's a wazungu
si invention.
Invention and discovery is two
Tiana
so
different things.
naona a lot of bullshit is being passed down
wazungu
Angalia.
No, invention and discovery is two
to young people who are coming up. They
Unaona
different things, bro.
need to learn these things.
Invention and discovery are two different
No, they need to learn
Ya drill ni kitu
things.
what to learn and learn it.
inaitwa exploration.
Hiyo ni kuinvent.
Yeah?
No.
Mi sitambui discovery drill.
Ama
Ati sasa ati mi ati nitambui ati living ati sijui Livingstone discovered. Enyewe mi sitambui, hizo zilikuwa
Yeah.
Hata mimi sitambui.
zao. They are not for us.
Exploration. Hiyo ilikuwa exploration.
No. Sikia, sikia, mimi naweza sema hivi. Mimi, for example, naweza sema hivi. Grandfather yangu among ocha kwetu, yeye ndo alidiscover stingo kuplant nini pyrethrum, mpaka hata mzungu akakuja akakopi kutoka kwake ikakuwa thing, mpaka akafanya agricultural officer. Hii ni kitu iko down in history, naweza waletea papers. Alifanya agricultural officer juu alidiscover stingo kuweka pyrethrum. Una get? Aku invent. Haimaanishi ati iko ina practice place nyingine. Kuna invention na discovery. Ile yenye hii region yetu kama monkey ya kwanza,
Yeye ndo alidiscoveriwa.
Unajua discover ni unknown.
Yeye ndo alidiscoveriwa.
Ndio hiyo. So kama huo grandfather yako ilikuwa ni kitu fulani yenye
invention ndo unknown.
Yeye ndo
Invention
people don't know.
alidiscoveriwa akatrend.
ndo unknown, bro.
Nasema labda tu aliambia.
Kama mwenye ali-invent TikTok, aku discover TikTok, ali-invent TikTok.
Sijakataa.
Yes, but mtu mwenye alienda aku invent Lake Victoria.
Yes.
Yes, ndo alitengeneza. Yeye alikuja akitembea akapata aje. Oh, hapa.
Watu waelewangi kwani kitu ingine mse anaona kuna hizi vitu zinashikana.
Una get?
Inventions come from discoveries. Mtu ana realize, haya,
Yes, it's a chain.
Yeah, that makes sense.
kumbe una discover I can do this na this, you invent something.
Yes, hiyo nakubaliana. Yes, hiyo nakubaliana.
Ndio hiyo, ndio maana mimi nastikisha hiyo kitu inajiita discovery, lazima ikuwe na the aspect of novelty.
No maana
Lazima ikuwe ni kitu mpya,
But I don't think those
Kitu mpya.
mimi
si kitu we
ever
nasema kitu mpya ni invention.
Completely new.
hizi vitu za wazungu tunafai kuandikia Abraham Livingstone came across a lake and called it Lake Victoria.
Mimi nasema invention ni kitu mpya.
Yeah.
Ndio hiyo, calling it a discovery is a
Invention.
Yeah,
misnomer.
as if it never existed.
Unainem vibaya.
yeah, definitely. I agree.
Si kitu mpya, unknown z.
Sikia.
Si kitu walitoka nayo huko
Exactly.
Sikia, finding of an existence is not invention.
kakamna. It was there serving it.
Finding of existence is a discovery. Sikia, nimediscover nikikunywa pombe na painkillers
Awe.
Kuita discovery ni kitu
sitalewa sana.
Ndio maana discovery, ndio maana yani ndio hiyo story ya discovery, ndio hiyo hiyo aspect ya dream, it was unknown before until
ingine massive sana. Ni kitu massive. I have discovered. Discover.
No, mimi nasema according to the meaning of discovery.
upate. Nikaa sahi ati sasa sahi nisemee, nikaa niseme sasa hii leo, imagine think about it like this fresh.
Sikia.
Vile wasa wanasemanga story ya tei, leo tukate sana nikwe niko mahang down down down, niamke kesho for whatever reason ibidi nimelazimika nimekunywa tei tena, then somehow nisikie vipoa out of hiyo vile nimekunywa tei na nilikuwa hang down, then nianze kusema by them say nimediscover kumbe ukikunywa tei after tei manze, yes ni misnomer
I think
Yeah,
hiyo kitu, yes nimepatana nayo, lakini wasa walikuwa wanajua it's no discovery. Ni mimi tu ndio nimejua saa hii.
Niyo ndio tumejua sahi.
sikia, I think nyi mna confuse invention na
Exactly.
Finish.
discovery.
Hapana.
Yeah.
Check your case is closed.
Yeah.
Sikia, sikia, mathematicians,
Oi, Mr. B.
Yeah.
tukimaliza hii story by the way juu ya time.
Hiyo umefinish.
Sikia, sikia.
Yo kuma alo.
Mathematicians, Mathematicians invented new ways of calculations.
No. Hakuna kubishana na hayo. Hiyo si imemalo.
They did not discover it. Math is not discovery.
They were like,
No.
Inventions come from
Wewe
Unajua?
huo mtu ndio invent.
umesikia?
Whether ali invent out of what?
Discovery.
Exactly.
Sino kusho discovery.
Alipata kitu auelewi, ndio maana unaona kama Pythagoras.
Yes, alipata.
Alipata.
Unaona kama Pythagoras, auelewi.
Ulipata kenye unasema bro, ulipata kitu fulani.
Kama Pythagoras akitoa hiyo stuff fulani ya right angle.
Ni the same anakuambia ndio wewe
Sijui
Utapata we can actually say this guy made a discovery because utapata at the time watu wako wanaangalia vitu hivyo.
unamwambia, ni the same
Hata wako wanapiga hesabu hivyo, watu wanajua unaweza relate kitu, ukienda tu chore hii kitu inajiita hivi itakuwa ni hivyo.
No, he invented. Aliinvent, aliinvent.
So the guy made a realization.
Aliinvent hiyo kitu. Hakudiscover, ilikuwa.
Unaona? Made a realization.
Ilikuwa.
Unaona? Ndio maana hadi hapa kuna kitu inaitwa realization.
Alirealize.
Unaona?
Hiyo realization ndio hiyo discovery.
Kuna realization, kuna discovery, kuna ndio hiyo. Na ndio mimi nasema ndio ikuwe discovery lazima ikuwe na the novel aspect.
No.
Hakuna mtu mwingine anajua.
Hiyo ni invention.
Alirealize, alidiscover, alirealize, alidiscover.
Hiyo ni invention bro.
Sawa?
Saizi unaweza invent a new code but always discover new code.
This case is closed.
Sasa so
This case is closed.
Low, I get it and stack
tupeni comments zetu.
By the way, tumekuwa na arguments leo zimetubamba sana.
up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low.
But ni poa is very
Alirealize, alidiscover.
Don't let your enemies know.
Final.
Get it and stack up the dough. Yeah. Make money, then we stack it up. Master Sisi, we gon' fuck you up. You was never a G. Mblena alidhani ni movie, clearly he just acting tough. Ukitry kutudisi ni suicide. Do us to die, I let you decide. We keep winning, all you do is strive.
Toka teke when we arrive and we keep on winning while you losing. Hii mtaa si ndo mbuzi, sisi wajuzi, mblena alitry kututusi, mdomo tulishona na uzi.
Mblena alishana na uzi. Tu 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 tu. Buda tupendi upuzi.
Mavi ya kale ya nuki zimeshika hatushuki.
Make moves on the low. Break rules on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Yeah.